Mvike uwezo utakao juu Bwana, tuvike uweza, tuvike uwezo, tuvike uweza Bwana utakao juu, tuvike uweza Bwana wa kusikia maagizo yako, tuvike uwezo, tuvike uwezo Bwana wa kuelewa mpindi unaposema nasi Bwana. Weka uweza ndani yetu wa kutafuta visivyoonekana, weka uwezo ndani yetu wa kwenda zaidi ya pale ambapo hatuwezi, weka uwezo ndani yetu Bwana katika jina la Yesu. Maana imeandikwa Eliya akaenda kwa nguvu ya chakula kile siku 40. Bwana weka uweza ili kwamba tuwe na nguvu ndani yetu ya kuweza kwenda zaidi ya pale, kwenda zaidi ya uwezo wetu, kwenda zaidi ya fikra zetu, kwenda zaidi ya elimu zetu, kwenda zaidi ya fahamu zetu. Tusaidie Bwana kwa damu ya mwana kondoo ya manduru moshitiria makamanduru mama rikapa ya manduru mushitiria makamanduru mama irakapa ya mashotoro mokomondana mama iria makapa ya manduru mushitiria makamanduru mama. Weka uweza, weka uweza Bwana ndani yetu kwa damu ya mwana kondoo rikapu ya manduru irakapa ya manduru mushitiria makamanduru mama iria makapa ya manduru mushitiria makamanduru mama irakapa ya manduru mushitiria mandara mama iria makapa ya mashotoro mama mama mama. Umesema Bwana katika neno lako, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Katika jina la Yesu Kristo, onekana kwetu Bwana, onekana Bwana, onekana Bwana katika maisha yetu, onekana Bwana katika kazi zetu, onekana Bwana katika familia zetu, onekana Bwana katika shughuli zetu za kila siku, onekana Bwana katika biashara zetu, onekana Bwana, onekana Bwana katika masomo yetu, onekana Bwana katika uchaji Mungu wetu, onekana Bwana, onekana Bwana kanisani kwetu, onekana Bwana katika maabudu yetu, onekana Bwana katika kusifu kwetu, onekana Bwana katika kufundisha kwetu, kuhubiri kwetu, onekana Bwana katika kuomba kwetu, onekana Bwana katika jina la Yesu. Umesema tukikutafuta utaonekana. Onekana Bwana, onekana Bwana, onekana Bwana, onekana katika maisha yetu, onekana Bwana katika maisha yetu. Tumekutafuta uso, tumekutafuta uso Bwana. Rakapa ya manduru mushikilia mama, maana maandiko mtakeni Bwana nguvu zake, mtakeni Bwana nguvu zake. Tunakutaka Bwana nguvu zako, tunakutaka Bwana hekima zako, tunakutaka Bwana nguvu zako na uwezo wako na maarifa yako, tunakutaka Bwana na hekima yako. Jiachilie kwetu Bwana, jifunue katika maisha yetu, jifunue Bwana katika maisha yetu. Tunakutaka Bwana, kama vile ayala anavyoonea shauku mito ya maji, ndivyo nafsi zetu e Bwana zinakuonea shauku. Rakapa ya manduru moshandara, tuna kiu nawe Bwana, tuna kiu, tuna kiu na wewe Bwana, kama vile ayala anavyoonea shauku mito ya maji, ndivyo nafsi zetu zinakuonea kiu e Bwana, zinakuonea shauku e Bwana. Rikapa ya manduru moshikiria mandara, tunakutamani Bwana, nafsi yangu inakutamani, nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu inakutamani. Iramanduru moshikiria mandara mama, katika jina la Yesu naona kiu. Rikapa, maana umesema aliye na kiu na aje kwako anywe maji, naye utampa maji ya uzima yakibubujika chemchemi za uzima ndani yake. Tumekuja Bwana kupewa maji na wewe, tumekuja Bwana kupewa amani na wewe, tumekuja Bwana kupewa nguvu na wewe, tumekuja Bwana kufanikishwa na wewe, tumekuja Bwana kuponywa na wewe, tumekuja Bwana kufunguliwa njia na wewe, tumekuja Bwana kutengenezwa na wewe, tumekuja Bwana, wewe ndiye mtengenezaji wetu, maana wewe ni mfinyanzi, wewe ni mfinyanzi, si ni udongo katika mkono wa mfinyanzi. Bwana, tufinyange, tutengeneze kwa mapenzi yako, kwa mapenzi yako makamilifu, mapenzi yako makamilifu, kile ambacho utakacho Bwana kifanyike katika maisha yetu, maana peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wako na nguvu zako Bwana. Peke yetu hatuwezi kusogea hata hatua moja, hata hatua moja, hata hatua moja, bila wewe hatuwezi. Rikamanduru mushikiria mandala mama, hata Daudi hakuweza bila wewe, hata Eliya hakuweza bila wewe, hata Elisha hakuweza bila wewe. Irakapa ya manduru mushikiria mandala mama. Ndiyo maana Musa akasema, uso wako usipoenda pamoja naye usimtoe mahala pale, maana kama ukienda peke yako atatofautishwaje na wengine isipokuwa wewe uko pamoja naye. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, irakapa ya manduru mushikiria mandala mama, tunakutamani Bwana, tunakutamani Bwana, Nafsi zetu zinakuonea shauku, nafsi zetu zinakuonea kiu, nafsi zetu zinakutafuta Mungu wa Yakobo, nafsi zetu zinakutafuta Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tunakutafuta uso wako e Bwana, onekana katika maisha yetu. Usiwe mbali Bwana nasi, usiwe mbali nasi Bwana. Oh, usijiweke mbali Bwana kiasi ambacho tusaidie Bwana kwa damu yako ya maana. Kama tuna tumekosea utusamehe, kama kuna mahali tumekosea utusamehe, kwa maana hakuna mwanadamu asiyetenda dhambi, wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako Baba. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, rikapaya manduru mushindiria mandara mama, ili atutakase Bwana kwa damu yako ya thamani, pale ambapo tumekosea kwa kuwaza kwetu, kwa kunena kwetu, kwa kutenda kwetu, damu yako ya thamani, damu yako ya thamani, damu yako ya thamani ikatuoshe dhambi zetu, ikatuoshe makosa yetu, ikatuoshe na uovu wetu, ikatusafishe na uovu wetu, ikatusafishe na dhambi zetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Umesema iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana tutakase, tutakase Bwana, tusaidie kuliishi neno lako, tusaidie kuyaishi mapenzi yako, tusaidie kutembea katika njia zako. Peke yetu hatuwezi. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, wewe ni msaidizi, tusaidie, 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 tusaidie na utuongoze, tusaidie na utufundishe, tusaidie na utuwezeshe. Hatuwezi peke yetu, hatuwezi peke yetu, hatuwezi peke yetu. Tunahitaji msaidizi mwingine ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Tusaidie kuyaishi mapenzi ya Baba, tusaidie kuyaishi mapenzi ya Mungu, tusaidie, maana yale ambayo hatuwezi kuyafanya Bwana waweza kutusaidia. Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, Roho wa uzima, Roho wa uzima, Roho wa uweza, tusaidie tena, tusaidie tena, tusaidie tena, tusaidie tena. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uweza wako. Tuwezeshe tena kwa damu ya mwana-kondoo, tutie nguvu tena kwa damu ya mwana-kondoo. Umesema katika neno lako, mapenzi yako yatatimizwa kama vile yanavyotimizwa kule mbinguni. Umesema Bwana, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa kule mbinguni. Tunatamani Bwana mbingu ishuke duniani, mbingu iwe duniani, mbingu iwe duniani. Rikapaya mandurubosha Baba, tusaidie Bwana kuyaishi mapenzi yako, tusaidie Bwana mapenzi yako yakatimizwe hapa kwetu duniani kwa damu ya mwana-kondoo. Utakalolifanyike, utakalolifanyike, utakalolifanyike. Ponya Bwana, ponya Bwana watakao kuwaponya, takasa Bwana unaotaka kuwatakasa, wafungue Bwana unaotaka kuwafungua, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Achilia uweza wako, achilia uweza wako, achilia uweza wako, achilia uwezo wako Bwana kwa damu ya mwana-kondoo. Achilia uweza wako, achilia uweza wako, achilia uwezo wako. Rima handuru moshikiria mandara mama, iria makapa ya manduru moshikiria makamandura mama. Achilia nguvu zako, achilia uwezo wako kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Rikapa ya manduru moshikiria mandara mama, iria makapa ya manduru moshikiria mandara mama. Achilia uwezo wako, achilia uwezo wako, achilia uwezo wako Bwana. Tujaze na maarifa ya utukufu wako, tujaze na maarifa ya utukufu wako, tujaze na wema wako, tujaze na pendo lako, tujaze Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ikamanduru moshindiria mandara makamandura mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tujaze na pendo lako, tujaze na nguvu zako, tujaze na uwezo wako Bwana katika jina la Yesu. Hatuwezi peke yako, hatuwezi peke yetu, hatuwezi bila wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapa ya manduru, irakapa ya manduru moshikiria mandura mama. Rikamandara makapa ya baturubo rikapa ya manduru moshindiria makapa ya manduru mama, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, rikapa ya manduru moshindiria mandara mama, iria makapa ya manduru moshikiria makama mama, irakapa ya manduru moshikiria mama, iria makamanduru mana mashikiria mandara mama, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, rikapu ya manduru moshikiria mandara mama, iria makamanduru.
Shatarababa, Eria Makamanduru Moshitiria Mandala Mama, Eria Makapa ya Manduru Moshitiria Mandala Mama, Rakapa ya Manduru Moshitiria Mandala Mama, Eria Makapa ya Manduru Moshitiria Mandala Mama. Tutengeneze, tutengeneze, tutengeneze Bwana, tutengeneze Bwana, tutengeneze Bwana, ili yabadilishe maisha yetu. Tutengeneze Bwana, tutengeneze Bwana, utubadilishe, utubadilishe Bwana, utubadilishe Bwana, achilia upako mabadiliko ndani yetu, ukatende kazi kuyabadilisha maisha yetu, ukatende kazi kubadilisha maisha yetu, ukatende kazi kubadilisha maisha yetu kwa damu ya mwana-kondoo. Rikapa ya manduru mushindiria mama, rakapa ya manduru mushikiria makamanduru mama, eria makapa ya manduru mushikiria makamanduru mama, eria makapa ya manduru mushikiria makamanduru mama, eria makapa ya manduru mushikiria makamama mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapu ya manduru mushikiria makamanduru mama, eria makapa ya manduru mushikiria manduru mama mama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikamanduru mushikiria manduru mama mama. Umesema Bwana katika neno lako hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Rakapa ya manduru mushalaba, hakuna jambo gumu la kushinda Bwana. Tutengeneze Bwana, tuwe vyombo vyako kwa ajili ya kubeba utukufu wako, tuwe vyombo vya kubebea utukufu wako, tuwe vyombo vya kubebea uwezo wako, upako wako, upako wako, upako wako. Achilia upako ndani yetu, weka upako ndani yetu, weka nguvu ndani yetu, weka nguvu ndani yetu Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo. Rikapo ya manduru mushata Baba. Asante Bwana, asante Bwana kwa sababu ya wale ambao Bwana umeweka uwezo ndani yako, umeweka upako ndani yao, umeweka nguvu ndani yao, katika jina la Yesu Kristo. Bwana asante kwa sababu umeweka uwezo ndani yako, umeweka uwezo ndani yetu, umeweka uwezo ndani ya watu, umeweka uwezo ndani ya watu. Asante Bwana kwa sababu ya kuweka uwezo ndani ya watu. Umewachagua wanadamu ukaweka uwezo wako ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kutuchagua sisi wanadamu, ukaweka uwezo wako ndani yetu, ukaweka uwezo wako ndani yetu, ukaweka uwezo wako ndani yetu, uwezo wa kufikiri ukaweka ndani yetu, uwezo wa kuona ukaweka ndani yetu, uwezo wa kusema ukaweka ndani yetu, uwezo wa maamuzi ukaweka ndani yetu, uwezo wa kukataa ukaweka ndani yetu, uwezo wa kukubali ukaweka ndani yetu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kuweka uwezo wako ndani yetu sisi wanadamu. Umetuchagua Bwana katikati ya malaika, umetuchagua Bwana katikati ya malaika, umetuchagua Bwana, umetuumba kwa mfano wako na kwa sura yako, umetuumba Bwana kwa mfano wako, ukasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Asante Bwana kutuchagua, asante Bwana kutuchagua, maana imeandikwa, sio sisi tuliokuchagua wewe, bali ni wewe uliotuchagua sisi, ili kwamba tukapate kuzaa matunda na matunda yetu yakapate kukaa. Asante Bwana Yesu kutuchagua, asante kunichagua mimi Bwana katika kabila langu, asante kunichagua mimi Bwana katika familia yangu, asante Bwana kunichagua mimi katika uzao wa baba yangu, asante Bwana Yesu kunichagua mimi katikati ya Watanzania, asante Bwana Yesu kunichagua katikati ya wanadamu, asante kunichagua Bwana, umenichagua Bwana. Rakapa ya mandurumoshatarababa, umeweka uwezo wako ndani yangu, umeweka nguvu zako ndani yangu, umeweka maarifa yako ndani yangu, umeweka kitu ndani yangu Bwana, vipawa umeweka ndani yangu, karama umeweka ndani yangu. Ninakushukuru Bwana, nakushukuru Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Asante Bwana, asante Bwana, umeweka uwezo ndani ya wanadamu. Asante Bwana, umewachagua wanadamu ukawakuza na kuwainua. Imeandikwa rikapa ya mandurugu, mwanadamu ni kitu gani hata umtazame? Mwanadamu ni kitu gani hata umtazame? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Rika na umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako. Rikapa ya mandurubushaba, ili ya vitawale vyote ulivyoumba. Umeweka kondoo chini ya miguu yao, umeweka Bwana ili mwanadamu awe mtawala. Mwanadamu umemchagua, mwanadamu umemchagua Bwana, umemtawaza ili awe mtawala, awe mtawala, awe mtawala, na umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako. Asante Bwana, maana ndivyo ilivyo Katika jina lako, katika jina lako ulimuinua Musa, ulimuinua Musa, ukaweka uwezo ndani yake, ukaweka nguvu ndani yake, akawaongoza wana wa Israeli kuwatoa utumwani. Bado Bwana Mungu ngali unakafanya hiyo kazi ya kuweka uwezo ndani ya wanadamu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya kutuchagua wanadamu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kumchagua mwanadamu, ukaweka uwezo ndani yake, ukaweka maarifa ndani yake, ukaweka nguvu ndani yake. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Jehova, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Kama ulivyomchagua Ibrahimu, ulimchagua Ibrahimu akazaa mataifa, akazaa mataifa ndani yake. Ulimchagua Ibrahimu ukamwambia atoke Uru wa Kaldayo aende katika nchi utakayomuonyesha, na Ibrahimu akatoka, alikuwa hana mtoto, lakini ukampa Isaka, na Isaka naye pia alikuwa hana mtoto, ukampa mtoto Yakobo, na Yakobo pia alikuwa hana watoto, ukawapa watoto 12, ukamfanya Yakobo kuwa taifa, ukamfanya kuwa taifa la Israeli. Baba, nasema asante, asante kwa ajili ya kutuchagua wanadamu, asante kwa ajili ya kuchagua wanadamu, ili mapenzi yako yatimizwe kwa wanadamu, ili makusudi yako yatimizwe kwa wanadamu. Tazama, tumekuja mbele zako Bwana katika jina la Yesu. Sisi ni wanadamu uliotuchagua, umetuweka Bwana kwa ajili ya jina lako, umetutukuza Bwana juu ya mataifa, umetutukuza Bwana juu ya falme. Ndivyo ulivyomchagua Yeremia, ukamwambia nimekuweka Yeremia juu ya falme, juu ya mataifa, ili kuyabomoa, ili kuvunja, ili kuharibu, ili kuangamiza, kuteketeza, upate kujenga na kupanda. Asante Bwana kwa sababu huchagua wanadamu. Wewe Mungu ni Mungu unayechagua watu, unachagua watu kwa ajili ya makusudi yako, unachagua watu kwa ajili ya mapenzi yako. Katika jina la Yesu ulimchagua Yeremia ukamweka awe nabii wa mataifa. Tena ukamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni kwa mama yako nalikutakasa. Nimekuita kuwa nabii wa mataifa, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Asante Bwana kwa maana umetuchagua wanadamu, umetuchagua Bwana, ukatuweka katika kazi ya mikono yako, ukatuweka katika mapenzi yako tuyatimize na kuyafanya kwa damu ya mwanakondoo. Asante Bwana, ulimchagua Daudi mwana wa Yese aliyekuwa mtoto wa mwisho wa mzee Yese. Ingawa alikuwa amekataliwa na familia yake, amepuuzwa na familia yake, alikuwa mchungaji wa kondoo, lakini Bwana ulimchagua kuwa mfalme wa Israeli, ulimchagua kuwa mfalme wa Israeli. Ni kama nduru moshata baba, ili akimaishi kiti cha enzi cha ufalme. Rikapa ya manduru moshituri ya mandala mama. Ulimchagua Bwana, hukuangalia udhaifu wake, hukuangalia udhaifu wake, hukuangalia udhaifu wake, lakini uliangalia makusudi yako, uliangalia mapenzi yako yatimizwe ndani yake. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante. Hujaacha kuchagua, lakini bado uliendelea kuchagua, uliendelea kuchagua watu mbalimbali ukaweka katika mapenzi yako. Ulimchagua Elia Mtishbi mgeni wa Gileadi, akasimama wakati wa Ahabu, wakati wa Ahabu, wakati wa Ahabu, wakati wa Ahabu, uovu ulipoendelea katika nchi ya Israeli, uovu ulipoendelea, kuabudu sanamu kulipoendelea, ukamwinua Eliya Mtishbi mgeni wa Gileadi, naye ndipo aliposimama akaikomesha uovu na Mabaali katika ile nchi, akawachinja na kuwa manabii wa Baali. Bwana hukuacha, ulimuinua Jehu, ulimuinua Jehu, ulimuinua Jehu. Jehu akaendelea kuwa mfalme badala ya Ahabu, na ndipo alipokomesha Baali, alipochinja, alipokomesha Baali, akazibomoa nyumba za Baali, madhabahu za Baali, akazifanya kuwa choo mpaka hivi leo. Rikamanduru moshatalababa, hujaacha kuchagua Bwana. Ulimchagua Sulemani mwana wa Daudi ili aijenge nyumba ya Bwana, aijenge nyumba ya Bwana. Unaendelea kuchagua Bwana mpaka leo, na kushukuru Bwana kwa sababu ya kutuchagua. Asante Bwana kwa sababu ya kutuchagua. Umewachagua watu mbalimbali na wakatimiza makusudi yao. Ulichagua waamuzi Bwana, ulichagua Yefta. Yefta aliyekuwa amezaliwa katika hali ya aibu, mama yake alikuwa kahaba, lakini ulimchagua Yefta, ulimchagua Yefta, ulimchagua Yefta akaliongoza taifa la Israeli. Ulimchagua Samsoni aliyezaliwa na mwanamke ambaye alikuwa tasa, mke wa Manoa. Ulimchagua ili kwamba awatoe katika Mikono ya utumwa ndugu zake ili aokoe na Wafilisti. Ulimchagua Gideoni Bwana, ulimchagua Gideoni Bwana, aliyekuwa dhaifu, aliyekuwa dhaifu katika kutenda, alikuwa dhaifu katika hali ya kawaida ya kimwili, lakini ulimchagua wewe Bwana ukamtia nguvu. Ulimchagua Bwana ukamtia nguvu, ulimchagua Bwana ukamtia nguvu, ulimchagua Bwana ukamtia nguvu. Ikapa ya manduro moshata la barabara, hukuacha Bwana kuchagua, uliendelea kuchagua, uliendelea kuchagua Bwana. Hatua zako, hatua zako uliziimarisha katikati ya watu wako. Ikamanduro moshikeria mandana mama mama rakapa ya manduro moshikiria makamano mama. Ulimchagua Hezekia, ulimchagua Hezekia, Hezekia, Hezekia akaisafisha nyumba yako iliyokuwa imechafuliwa kwenye madhabahu, na ndipo aliwapoita makuhani wakainuka tena, maana makuhani walikuwa wamekimbia kwa sababu walionewa na kupigwa, wakakimbia wakaiacha nyumba ya Bwana. Ukamwinua Hezekia. Hezekia hata alipougua, e Bwana, ulimwambia Bwana ya kwamba atengeneze mambo ya nyumbani mwake, lakini alipokulilia we Bwana ulimsikia na ukamponya na ugonjwa wake, ukampa miaka 15 ya kuishi katika jina la Yesu Kristo. Uliwainua kina Danieli Bwana walipokuwa utumwani Babeli, uliwainua Bwana wakina Danieli wakasimama katika taifa lao, wakasimama kwa ajili ya watu wako, wakaomba kwa ajili ya watu wako warudi kutoka utumwani. Asante Bwana, unaendelea kuchagua, unaendelea kuchagua Bwana. Ulimchagua Yusufu, Yusufu mwana wa Yakobo, ulimchagua Bwana akawa waziri mkuu katika taifa la Misri, ili kwamba wahifadhi watu wako na njaa itakayotokea. Rikamanduro moshikeria mandana mama mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ulimchagua Bwana, ulimchagua Yusufu katika jina la Yesu. Hata alipoenda gerezani Bwana hukumwacha, hata alipoenda gerezani hukumuacha Bwana, hukumuacha gerezani. Rikamanduro moshikeria mandana mama, lakini ulimwokoa, lakini ulimponya, lakini ulimlinda, lakini ulimsaidia hadi sana majira uliyokusudia yeye atokeze kuwa waziri mkuu katika lile taifa. Bwana, mapenzi yako yalitimia, hakuna aliyezuia makusudi yako, hakuna aliyezuia makusudi yako, maana ndugu zake walitaka kumuua ili kuzuia mpango wako, lakini hawakuweza. Ndugu zake walijaribu kumtupa, lakini ili kuzuia mapenzi yako, lakini hawakuweza. Ndugu zake walijaribu kuzuia ndoto yake, lakini hawakuweza. Katika jina la Yesu, kuna watu wakina Yusufu hapa Bwana ambao ndoto zao zimezuiliwa. Kuna watu wamejaribu kuzuia ndoto zao, kuna watu wamejaribu kuwaloga na kuwekea vitu ili kwamba ndoto zao zisitimie. Ninakusihi Bwana kwa damu ya mwana-kondoo, ninakusihi Bwana katika jina la Yesu, wakina Yusufu wa leo, wakina Yusufu wa leo Bwana wasaidie, wasaidie Bwana Yesu, wakina Yusufu wa leo, wakina Yusufu wa leo ambao ndoto zao, ndoto zao, ndoto zao, ndoto zao wamejaribu kuzizuia, ndoto zao wamejaribu kuzipinga, ndoto zao wamejaribu kuziua, ndoto zao wamejaribu kuziharibu, lakini Bwana hukuruhusu, kama ambavyo hukuruhusu kwa Yusufu ndoto muota ndoto afe. Katika jina la Yesu ninaomba pia Bwana hata kwa ajili ya hawa wakina Yusufu wa kizazi cha leo, wakina Yusufu wa kizazi kipya, ninaomba Bwana wahifadhi, watunze Bwana katika changamoto zote wanazopitia, katika hali zote wanazopitia, watunze, watunze Bwana, watunze Bwana, watunze Bwana, watunze Bwana, uwasaidie, watunze Bwana, uwasaidie. Kuna watu wana ndoto ya huduma kubwa, kuna watu wana ndoto ya kujenga nyumba ya Bwana, kuna watu wana ndoto ya kusapoti kazi ya Bwana, kuna watu wana ndoto ya kusoma, kuna watu wana ndoto za kuwa wachungaji, kuna watu wana ndoto za kuwa waimbaji wakubwa, kuna watu wana ndoto mbalimbali Bwana kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya ufalme. Ninaomba Bwana uwatunze, ninaomba Bwana uwatunze, ninaomba Bwana uwatunze, uwatunze Bwana, uwalinde Bwana, maana umesema katika neno lako, wewe ndiye Mungu tulindaye, Mungu tulindaye, usiyesinzia wala usiyelala wala usiyeuacha mguu wetu usogezwe. Ninakusihi Bwana kwa damu ya mwana-kondoo, wasaidie wakina Yusufu wa leo, waponye na kila mikono ya watu wabaya, waponye na mikono ya kina Rubeni, waponye na mikono ya kina Yuda, waponye Bwana mikono ya kina Zebedayo, waponye Bwana katika jina la Yesu, waponye Bwana akina Yusufu wa leo, waponye Bwana, waponye Bwana, waponye Bwana na zile hatari wanazokutana nazo kwenye biashara, zile hatari wanazokutana nazo katika maisha, zile hatari ambazo wanakutana nazo katika mahusiano, waponye Bwana kwa damu ya mwana-kondoo. Niko hapa Bwana kukukumbusha, niko hapa Bwana kukuambia, wako akina Yusufu, watazame Bwana tena kwa jicho la huruma, watazame Bwana kwa jicho la rehema, wasaidie Bwana hatua zao, wasaidie Bwana maono yao, wasaidie Bwana, maana makusudi yako hayawezi kuzuiliwa na mwanadamu.
Lile utakalo kufanyika lazima lifanyike kwa damu ya mwana kondoo. Ikapa ya manduru boshikiria baba. Bado Bwana uliendelea kuinua, ulimwinua Yohana Mbatizaji akaitengeneza njia ya Bwana, akaitengeneza njia ya Bwana. Ulimwinua Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji akaitengeneza njia ya Bwana. Ikapa ya manduru boshikiria bandana baba, ulimpa upako, ulimpa nguvu isiyo ya kawaida. Alikuwa na kama jangwani, ulimwandaa kwa ajili ya makusudi yako makamilifu, maana yalikuwa ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Ninaomba Bwana kwa damu ya mwanakondoo, kwa ajili ya kina Yohana Mbatizaji wa kizazi cha leo, wa kina Yohana Mbatizaji wa kizazi cha leo ambao wamewekwa tayari kwa ajili ya kuitengeneza njia, kuitengeneza njia ya Masihi Bwana, kuitengeneza njia ya Masihi wako, kuitengeneza njia ya mpako mafuta wako, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana wainue, wainue kina Yohana Mbatizaji wa leo, wainue wakasimama katika zamu zao, wainue Bwana wakasimama katika zamu zao, katika jina la Yesu. Kina Yohana Mbatizaji wainue Bwana wakasimame katika zamu zao, katika nafasi zao, ili kwamba wasimame tayari kwa ajili ya kuitengeneza njia ya Bwana, wawe sauti ya mtu aliye nyikani. Wakipaza sauti wakisema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana muda u karibu, muda u karibu, muda u karibu. Wainue Bwana, wainue Bwana wakina Yona, wainue Bwana wahubiri wakina Yona ambao watahubiri Ninawi, watahubiri Ninawi dhambi yao, watasimama siku tatu wakapaza sauti zao ili Ninawi ibadilike. Wainue Bwana wakina Yona. Tunahitaji upako wakina Yona saa hii, tunahitaji upako wakina Yona wakati huu, majira haya Bwana, tunahitaji upako wakina Yona wakati taifa limeharibika, wakati dunia imeharibika, wakati nchi imeharibika, wakati ulimwengu umeharibika, tunahitaji upako wakina Yona, upako wakina Yona. Ekamanduro moshike ya manduro moshata la baba, wainue Bwana wakina Yona wakiwa kwa sababu, maana wako wakina Yona ulishawaleta tayari, yuko Yona umeshamleta tayari. Erakapa ya manduro moshata la baba, ninaomba Bwana, yamkini Yona amekwenda Tarshishi badala ya kwenda Ninawi. Ninaomba Bwana katika jina la Yesu, waikokoramanduro yamkini Yona amekwenda Tarshishi badala ya kwenda Ninawi. Wewe ulimtuma aende Ninawi, alikwenda Tarshishi, amekwenda Tarshishi, amelipa hela, amepanda merikebu na kwenda Tarshishi. Ninaomba Bwana useme na Yona, sema na Yona, sema na Yona ya Bwana, kama ambavyo Yona yule wa Agano la Kale ambalo ulisema naye na hata akatupwa ndani ya bahari, samaki akammeza, irakushanduru baba, lakini ulimpeleka katika makusudi yake. Ninakuomba Bwana, wainue wakina Yona wa leo, warakushanduru moshatala baba, wainue wakina Yona, wainue wakina Yona Bwana, watakaosimama wakaihubiri injili ya toba, wakaihubiri injili ya toba kama alivyohubiri Yona Ninawi. Ninawi ikageuka, itakiwa iangamie Ninawi, itakiwa ichome moto Ninawi, itakiwa iharibiwe Ninawi, lakini kwa mahubiri ya Yona Ninawi ikapona, Ninawi ikapona, Ninawi ikapona. Ukagairi mabaya kwa sababu ya mahubiri ya Yona, kwa sababu ya mahubiri ya Yona waliyapokea na mioyo yao ikapondeka, wakageuka na kuziacha dhambi zao, wakageuka na kuziacha njia zao mbaya. Ninaomba Bwana, achilia upako wa Yona, achilia upako wa Yona, upako wa Yona wa kuhubiri injili Ninawi, katika jina la Yesu, katika ulimwengu wetu wa sasa, katika majira yetu ya sasa, katika ulimwengu wetu wa sasa, kwa damu ya mwanakondoo. Rikapayamandurubushatalababa irakapayamandurubushatalababa. Achilia Bwana roho ya Yona, achilia upako wa Yona, upako wa Yona, nguvu za Yona, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapayamandurubushikiria mandala mama, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Rikapayamandurubushatalababa, katika jina la Yesu. Inua Bwana wakina Yohana Mbatizaji, wainue Bwana wakina Yohana Mbatizaji, waitengeneze njia ya Bwana, waitengeneze njia ya Bwana, waitengeneze njia ya Bwana, waitengeneze njia ya Bwana, wayanyooshe mapito yake, wakapasawazishe palipoparuzwa, wakashushe vilima, wakayajaze mabonde katika jina la Yesu. Maana yako mabonde iramandurumushatalababa yanahitaji upako wa kina Yohana Mbatizaji, yanahitaji upako wa sauti ya mtu aliye nyikani katika jina la Yesu. Achilia upako wako Bwana, achilia upako wako Bwana, achilia upako wako Bwana katika, achilia upako wako Bwana ndani ya watu wako, achilia upako wako Bwana ndani ya watu wako, achilia upako wako Bwana ndani ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba Bwana kwa ajili ya kina Ana binti Fanueli watakaosimama kuomba kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo, kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ninaomba Bwana kwa ajili ya kina Ana binti Fanueli, watakaosimama wakadumu katika maombi, wakadumu hekaluni, ikamanduru, wainue Bwana wakina Ana binti Fanueli, wainue Bwana wakina Simeoni, wainue Bwana wakina Simeoni wanaosimama katika zamu yao, wanaosimama katika zamu zao, walio tayari kuhakikisha mambo yanaenda sawa sawa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikamanduru moshekeria makamama mama, ili Yesu azaliwe, ili Yesu azaliwe kwa wakati na majira yaliyokusudiwa. Alihitajika aweze kutokea Ana binti Fanueli. Bwana naomba waamshe wakina Ana binti Fanueli, waamshe Bwana, amsha roho ya Ana binti Fanueli, wakasimama ule upako wa Ana binti Fanueli wa kukaa hekaluni mwa Bwana, wa kukaa katika maombi, kudumu katika maombi na kufunga, kudumu katika maombi na kufunga. Imeandikwa mwanamke mmoja ambaye alifiwa na mumewe, aliolewa akakaa miaka 7, akafiwa na mumewe, akaenda hekaluni, akakaa hekaluni, akadumu hekaluni mchana usiku, akisali na kuomba, akifunga na kuomba. Wainue Bwana wakina Ana binti Fanueli, walio tayari kufunga na kuomba, walio tayari kukaa hekaluni, walio tayari kukaa upeni mwako, walio tayari kutafuta uso wako. Wainue Bwana wakina Ana binti Fanueli ambao hawatarudi nyuma mpaka mambo yatokee, ambao hawatanyamaza mpaka vitu vitokee, katika jina la Yesu Kristo. Aliachilia roho hiyo Bwana itende kazi katikati yetu tena katika majira haya, kwa damu ya mwanakondoo. Rekapuya manduru boshatarababa. Achilia Bwana roho ya kuomba, achilia Bwana roho ya kufunga, achilia Bwana, achilia Bwana roho ya kuomba, achilia Bwana wakina binti Fanueli, Ana binti Fanueli, waachilie tena Bwana katika majira yetu, waachilie Bwana katika nyakati zetu, waachilie Bwana katika wakati huu wakina Simeoni walio tayari kumuona Yesu, wakina Simeoni ambao walionywa na Roho Mtakatifu kwamba hawatakufa mpaka wamuone Masihi wa Bwana. Waamshe Bwana, waamshe Bwana, waamshe Bwana, waamshe Bwana. Niko hapa Bwana kukuomba Bwana, kukukumbusha Bwana, makusudi yako hayawezi kuzuilika, makusudi yako hayawezi kuzuiliwa na yoyote, kwa damu ya mwanakondoo. Rikamanduru mushikilia mandana mama mama, makusudi yako lazima yatimie, makusudi yako lazima yatimie, makusudi yako lazima yawe, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Rikamanduru mushikilia mandana mama mama, katika jina la Yesu Kristo nimesema Bwana katika madhabahu hii kama kuhani wako mahali hapa Bwana, amsha vipawa, amsha vipawa vya kuomba, amsha vipawa vya kuomba, amsha vipawa vya kuomba, amsha vipawa mbalimbali ambavyo umeweka ndani ya watu wako. Leta watu wenye vipawa mbalimbali Bwana, kwa damu ya mwanakondoo. Rikamanduru mushataraba irakamanduru mushikilia mandana mama mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, wakina Ana binti Fanueli wakatokee kwa damu ya mwanakondoo. Waamshe wakina Ana binti Fanueli, waamshe wakina Simeoni katika jina la Yesu Kristo wa kizazi chetu. Amsha wakina Ana binti Fanueli, amsha Bwana era manduru moshataraba katika kizazi chetu, walete Bwana katika nyumba hii, wakusanye Bwana kutokea mashariki, kutokea magharibi, kutokea kusini, kutoka kaskazini Bwana, walete katika nyumba yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikamanduru moshikiria mandana mama mama, umesema Bwana nikuombe nawe utanipa mataifa kwa urithi wangu. Umesema Bwana nikuombe nawe utanipa mataifa. Mimi nakuomba Bwana, niletee wakina Ana binti Fanueli, niletee Bwana wakina Simeoni, iga manduru moshatarababa, niletee Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikamanduru moshikiria makamandana mama, katika jina la Yesu Kristo, waamshe Bwana, waamshe Bwana, waamshe Bwana wajitambue, waamshe Bwana wajitambue, waamshe Bwana wajitambue. Lete Bwana wakina King David, walete Bwana wakina King David walio tayari kupiga zeze, walio tayari kumwabudu Bwana, walete Bwana katika jina la Yesu. Leta Bwana roho ya kusifu na kuabudu, leta Bwana roho ya kusifu na kuabudu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Umesema Bwana nikuombe na utanipa mataifa kwa urithi wangu. Ninakuomba Bwana, ninakuomba Bwana, ninakuomba Bwana, lete watu wa kusifu na kuabudu, leta watu Bwana watakuimbia Bwana. Amsha Bwana, amsha zile roho ambazo zimelazwa, amsha yale makusudi yako yaliyogandamizwa, amsha yale makusudi yako.
Walioshindwa kwa damu ya mwanakondoo. Weka shauku, weka hamu, weka utayari katika jina la Yesu. Weka kujibidisha, weka kujituma ndani yao katika jina la Yesu. Weka kuwa tayari ndani yao, maana wewe Mungu unaweza kuwafanya watu kuwa tayari. Unaweza kutufanya kuwa tayari, unaweza kutufanya kuwa tayari, unaweza kutufanya kuwa tayari katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikamandurumeshikiria mandara mama mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo. Yesu uliwachagua wanafunzi 12, ulichagua wanafunzi 12, ulichagua wanafunzi 12, ukawatuma wawili wawili wakutangulie kule ambako wewe ulitakiwa kwenda. Uliwachagua Bwana, ukawachagua, ukawafundisha. Nami Bwana omba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Rikapaya mandurumoshikiria mandara mama, amsha Bwana wale 12, amsha Bwana wale ambao umeweka kitu ndani yao, amsha Bwana wale ambao umeweka kitu ndani yao, waamshe Bwana, waamshe Bwana, amsha roho zao, amsha miili yao, amsha nafsi zao, amsha vipawa vyao, amsha Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Rikamanduruboshekeria mandara mama eria makapa ya mandurubu erakapa ya manduruboshekeria mandara mama, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Rikapu ya manduruboshekeria mandara mama erakapa ya manduruboshekeria makamandara baba erakapa ya manduruboshekeria mandara mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Imeandikwa eramanduruboshetara mandara mama, na wanawake kadha wa kadha ambao wengine walitolewa pepo na wengine waliponywa magonjwa yao, akiwepo Magdalena aliyetokuwa na pepo saba, rikamanduruboshababa, na Suzana mkewe Kuza, wakili wake Herode, rikapayamanduruboshatara baba, na wanawake kadha wa kadha ambao walimhurumia Yesu kwa mali zao, rikamanduruboshekeria mandara mama mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikamanduruboshekeria mandara mama mama, amsha Bwana vipawa vya uongozi, amsha Bwana vipawa vya uongozi kwa damu ya mwanakondoo, huduma ya masaidiano katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapuya manduruboshekeria mandara mama mama, amsha Bwana, amsha Bwana, amsha Bwana, amsha Bwana katika jina la Yesu. Achilia uwezo Bwana, achilia uwezo Bwana, achilia uwezo Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Ulichukua sehemu rakapa ya manduruboshekeria mama mama, ulichukua sehemu ya roho iliyo juu ya Musa ukawapa wale wazee 70. Rikamanduruboshekeria mandara mama, ulichukua sehemu ya roho iliyo juu ya Musa ukawapa wale wazee 70 aliyowachagua Musa. Rikamanduruboshetara baba, ndipo ulipomwambia Musa wachague wazee 70, wachague ili wakusaidie kubeba huu mzigo. Rikamanduruboshetara mama mama, watu walio na sifa njema, watu walio na ustaha na uadabu. Rikamanduruboshekeria makamanduru mama mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rakapa ya manduruboshekeria mandurubo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Rikapa ya manduruboshekeria mandara mama mama, rakapa ya manduruboshekeria makama mama eria makamanduru mama mashekeria mandara mama, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Rikapa ya manduruboshekeria mandurubo, rakapa ya mandurubo imahanda la manduru mana mashekeria mandara mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, fungua milango Bwana, fungua milango mbele yetu, fungua milango mbele yetu, fungua milango ya uchumi mbele yetu, fungua milango ya afya mbele yetu, fungua milango ya safari mbele yetu, fungua na milango mbele yetu Bwana ya kufanya makubwa katika jina la Yesu. Fungua milango mbele yetu Bwana kwa damu ya mwanakondoo, fungua milango mbele yetu, fungua milango mbele yetu Bwana, maana yeye ndiye mpaji wetu. Ikamanduru moshikia, tumekutegemea wewe, tumekutumaini wewe peke yako, peke yako unaweza, unatosha Bwana. Fungua milango mbele yetu, fungua milango mbele yetu Bwana, fungua milango mbele yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Fungua milango mbele yetu, fungua milango mbele yetu, fungua milango mbele yetu katika jina la Yesu. Tufungulie milango.
E Bwana, ikamandoro moshitiria mandala baba, maana umesema umefungua mlango wala hakuna aweze kufunga. Ikamandoro moshitiria mama, na ukifunga mlango hakuna aweze kufungua. Ikamandoro moshitiria makamandoro mama, rakapaya mandoro moshitiria makamandoro mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapaya mandoro moshitiria mandoro moshitiria mama mama, rakapaya mandoro moshitiria makamandoro mama, rikapuya mashatoro mama mashababa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, fungua milango Bwana, fungua milango Bwana ya uponyaji, fungua milango Bwana mbalimbali kwa watu hawa, e Bwana, fungua milango ya kiuchumi kwa waliokuwa wachumi, fungua milango ya huduma kwa wanaotafuta huduma, fungua Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Rekamandoro moshitiria mandala mama rukopo ya mandala mandoro, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, fungua milango, fungua milango, fungua milango Bwana. Ramandoro moshitiria mandala mama, fungua milango Bwana katika jina la Yesu, fungua milango Bwana katika jina la Yesu, fungulie milango Bwana, fungulie milango Bwana, fungulie milango Bwana, nifungulie milango Bwana, maana umesema mataifa umefungulia mlango wa imani. Rikamandoro moshitiria mandoro moshatala mama, mataifa umefungulia mlango wa imani, mlango wa imani, mlango wa imani. Imeandikwa, nimeweka mlango ulio wazi mbele yako, wala hakuna aweze kuifunga. Rikamandoro moshatala mandoro mama, imeandikwa, nimeweka mlango lakini wako wengi wanipingao. Katika jina la Yesu ninaomba Bwana kwa wale ambao umewapa milango lakini kuna wengi wanaowapinga, katika jina la Yesu Kristo imeandikwa, mtini Mungu, mpingeni shetani atakimbia. Katika jina la Yesu naharibu nguvu zake yule aliyesimama kupinga mtu asiingie, kupinga mtu asifanikiwe, kupinga mtu asifanikiwe. Nasema kinyume katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikamandoro boshikiria mandana mama rakapa ya mandoro iria makapa ya mandoro boshikiria mandana mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, rikamandoro moshikiria mandana mama rakapa ya mandoro iria makapa ya mandoro moshikiria mandana mama, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rikamandoro moshikiria mandana mama rokopo ya mandiria mandoro rikapa ya mandoro moshikiria mandana mama, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rikamandoro moshikiria mandana mama, navunja vunja mielezi ya Lebanoni, navunja vunja mielezi ya Lebanoni kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, navunja vunja, navunja vunja, navunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Rikamandoro moshikiria mandana mama, inua Bwana, fungua milango mbele yetu Bwana, fungua milango rikama, navunja mapingu ya chuma, navunja mapingu ya chuma, navunja mapingu ya chuma, navunja mapingu ya chuma, navunja mapingu ya chuma katika jina la Yesu Kristo. Ili milango iliyofungwa mbele yetu na mapingu ya chuma, navunja mapingu ya chuma. Umetupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahala pasiri. Rikamandoro moshiki, navunja mapingu ya chuma, navunja mapingu ya chuma, navunja mapingu ya chuma, navunja mapingu ya chuma, navunja pingu za chuma kwa damu ya mwanakondoo, pingu za chuma, pingu za chuma, pingu za chuma ninaamuru ziyeyuke kwa damu ya mwanakondoo, kwa upako wa Roho Mtakatifu. Pingu za chuma, pingu za chuma, pingu za chuma zikayeyuke kwa damu ya mwanakondoo. Pingu za chuma zikayeyuke, pingu za chuma zikayeyuke, pingu za chuma zikayeyuke kwa damu ya mwanakondoo. Waliofungwa pingu za chuma, waliofungwa pingu za chuma mikononi, waliofungwa pingu za chuma miguuni, waliofungwa pingu za chuma shingoni, waliofungwa pingu za chuma tumboni, na amuru zikayeyuke kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, upako uvunja nira, upako uvunja nira, mafuta uvunja nira, mafuta uvunja nira, mafuta nira. Rikamanduro moshama, kwa sababu ya kutoa mafuta nira itavunjika, kwa sababu ya kutoa mafuta nira itavunjika, kwa sababu ya kutoa mafuta. Na amuru mapingu ya chuma yakatike, mapingu ya chuma, mapingu ya chuma, mapingu ya chuma yakatike kwa damu ya mwanakondoo. Yeyuka kuanzia sasa, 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 yeyuka kuanzia sasa. Na yeyusha kwa damu ya mwanakondoo vifungo vya chuma na viyeyusha kwa damu ya mwanakondoo, vifungo vya magonjwa na viyeyusha kwa damu ya mwanakondoo. Nayeyusha vifungo vya umaskini, nayeyusha vifungo vya hofu, nayeyusha vifungo vya mashaka, vifungo vya kutokuamini, vifungo vya dhambi ninaviyeyusha kwa damu ya mwanakondoo. Nayeyusha vifungo katika jina la Yesu, waliowekwa utumwani, utumwa wa magonjwa, utumwa wa umaskini, utumwa wa laana, katika jina la Yesu leo nayeyusha mapingu ya chuma, mapingu ya chuma.
Rikapa ya manduru moshikiri ya mama mama, mapingu ya chuma, mapingu ya chuma kwa damu ya mwanakondoo. Ninakata pingu za chuma, nakata pingu za chuma kwa moto wa Roho Mtakatifu, nakata pingu za chuma katika jina la Yesu. Rikapashanduru moshatalaba, ninakata pingu za chuma, pingu za chuma, pingu za chuma, pingu za chuma, ziyeyuke leo katika jina la Yesu. Naamuru makofia ya chuma, kofia la chuma aliyovalishwa kwenye fuvu la kichwa, naamuru yeyuke katika jina la Yesu. Mikono ya chuma aliyovishwa, mikono ya chuma, miguu ya chuma yeyuka kuanzia sasa. Na yeyusha chuma kwa damu la kondoo, mapingu ya chuma, mapingu ya chuma na yeyusha kwa moto, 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 mapingu ya chuma, mapingu ya chuma, mapingu ya chuma. Rikamanduru moshikiri ya mandana mama, akili iliyowekewa chuma na pisha kanana mama, akili iliyowekewa chuma, moyo uliowekewa chuma, masikio yaliyowekewa chuma, mikono iliyowekewa chuma, na amuru mapingu ya chuma yeyuke kuanzia sasa. Na yeyusha mapingu ya chuma, mapingu ya chuma yeyuka kwa damu ya mwanakondoo, yeyuka mapingu ya chuma katika jina la Yesu, na yeyusha mapingu ya chuma katika jina la Yesu. Kila aliyekuja kukujaribu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, na yeyusha pingu zake za chuma katika jina la Yesu, na yeyusha kwa moto wa Roho Mtakatifu, na yeyusha kwa moto wa Roho Mtakatifu. Rekamanduro bosheteria mandana mama, iriamakamanduro bosheteria mandana mama mama, na yeyusha kwa damu ya mwanakondoo, na yeyusha pingu za chuma ambazo zimefunga fikra, na yeyusha pingu za chuma ambazo zimefunga fahamu, na yeyusha pingu za chuma ambazo zimefunga akili, na yeyusha pingu za chuma ambazo zimeshikilia macho, na yeyusha pingu za chuma ambazo zimeshikilia sauti, na yeyusha pingu za chuma ambazo zimeshikilia mikono, hatua zako, na yeyusha kwa damu ya mwanakondoo, na yeyusha kwa damu ya mwanakondoo, na yeyusha kwa damu ya mwanakondoo, na yeyusha kwa damu ya mwanakondoo. Rikamanduru moshikiri ya mandana mama mama, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Mungu lao, moto wa Mungu lao, moto wa Mungu lao, moto wa Mungu lao, moto wa Mungu lao. Imeandikwa, Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao. Inuka moto ulao sasa, uanze kutafuna. Inuka moto ulao, anza kutafuna pingu za chuma, anza kutafuta vifungo vya shaba, vifungo vya shaba. Imeandikwa, saumu niliyoichagua sio kiu, saumu niliyoichagua si kulegeza vifungo vya chuma, kukata mapingu ya chuma. Rikamanduru moshikiri ya mandana mama, rakapa ya manduru moshikiri ya mandurubu, rakapa ya manduru moshikiri ya mandana mama, iriamakamanduru moshikiri ya manduru mama, iriamakapa ya manduru moshikiri ya mandana mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Rikapo ya manduru moshikiri ya mandana mama, rakapa ya manduru moshikiri ya baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, nalegeza mapingu ya chuma katika jina la Yesu, vifungo vya shaba, vifungo vya almasi, vifungo vya dhahabu, teketea kuanzia, tunavunja kuanzia sasa. Sisera magari yake 900 ya chuma, aliyefunga watu, aliyewatia watu utumwani, aliyewatia watu kwenye vifungo, aliyewatia watu kwenye mauti, aliyewatia watu kwenye maskini, aliyewatia watu kwenye hofu, aliyewatia watu kwenye mateso, kwa damu ya mwanakondoo nampiga Sisera, nampiga Sisera magari yake 900 ya chuma katika jina la Yesu, nampiga Sisera. Ewe Sisera na magari yako 900 ya chuma, umewatia wana wa Mungu kwenye utumwa, umewatia wana wa Mungu kwenye utumwa katika jina la Yesu. Umewaonea kwa chuma chako, umewaonea maisha yao, umewaonea maisha yao, umewaonea uchumi wao, umeonea familia zao, umeonea watoto wao, umeonea kila alichokifanyacho kwa damu ya mwanakondoo. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo, ninayeyusha kwa moto wa Roho Mtakatifu, naachia upako wa Roho Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu uliowatia utumwani, uliowafunga na kuwashikilia na kuwatia gerezani, uliowafunga na kuwatia gerezani, waachilie sasa kwa damu ya mwanakondoo. Wale uliowatia gerezani, uliowafunga pingu, uliofunga minyororo, uliofunga pingu, uliofunga mikatale, katika jina la Yesu, uliofunga nira, uliofunga nira, nira katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikamanduru moshikiri ya mandana mama, rokopo ya mandana manduru moshikiri ya mandana mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kila kifungo kinachoishi, kila kifungo kinachoishi leo naamuru uhai kisiwe na uhai tena, kisiwe na uhai tena kwa damu ya mwanakondoo. Kila kifungo kinachoishi, kila kifungo kinachoishi, kila kifungo kinachoishi ambao kimefunga maisha yetu, ambao kimefunga hatua zetu, kimefunga maisha yetu, na amuru kisiwe na uhai tena, kisiwe na uhai tena, kisiwe na uhai tena kwa damu ya mwanakondoo. Rikapa ya manduru moshikiri ya mandana mama, iri ya makapa ya manduru moshikiri ya mandana mama, iri ya makapa ya manduru moshikiri ya mandana mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Mungu wa utukufu, Mungu wa utukufu uliyemtokea baba yetu Ibrahimu, rika manduru moshikiri ya mandana mama mama, Mungu wa Ibrahimu, Isaka Na Yakobo, Mungu wa utukufu, rapu shatarababa iramandurubo shatarababa, komboa mwili, komboa nafsi, komboa roho zetu kwa damu ya Yesu Kristo, komboa katika jina la Yesu, komboa miili ya watu hawa, komboa nafsi za watu hawa katika jina la Yesu, komboa roho zao. Ikamanduruboshababa, wadhihirishe tena katika utukufu, wadhihirishe katika uwezo, wadhihirishe katika nguvu kwa damu ya mwanakondoo. Rikapa ya mandurubu irakapa ya mandurubu shikiria mandana mama mama irakapa ya mandurubu shikiria mandana mama iriamakapa ya mandurubu shikiria mandana mama mama iriamakapa ya mandurubu shikiria mandana mama mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Rikapa ya mandurubu shikiria mandana mama mama, mapingu ya chuma, mapingu ya chuma yakatike, mapingu ya chuma yakatike, maneno yaliyotamkwa yakavunjike kwa damu ya mwanakondoo. Rikapa ya mandurubu irakapa ya mandurubu shikiria mandana mama mama, achilia utukufu wako Bwana, achilia nguvu zako Bwana, achilia uwezo wako Bwana, kwa damu ya mwanakondoo wafungue watu wako, achilia uwezo wako Bwana ufungue watu wako, achilia uwezo wako Bwana ufungue watu wako, achilia uwezo wako Bwana ukafungue watu wako, wafungue watu wako kaza mikono yako, wafungue watu wako kaza mikono yako. Ukamanduru mushikiria mandana mama iria makapa ya manduru mushikiria mandana mama irakapa ya tumekuja Bwana kwako kwenye madhabahu hii Bwana, tukihitaji fadhili zako na rehema zako kwa damu ya mwanakondoo. Fungua e Bwana, fungua e Bwana, fungua e Bwana. Ikamanduru mushikiria mandana mama, fungua vifungo vyetu, fungua vifungo, fungua vifungo, fungua vifungo kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mwana wa mjakazi wangu, mwana wa mjakazi wako umefungua vifungo vyangu, fungua vifungo vyangu, fungua vifungo vyangu, fungua vifungo vyangu, fungua vifungo vya kamba, fungua vifungo vya kamba, fungua vifungo vya nyororo, fungua vifungo vya nira, fungua vifungo vya kamba, vifungo vya minyororo, fungua katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Fungua vifungo vyao e Bwana, fungua vifungo vya watu wako, fungua vifungo vya watu wako Bwana. Hakuna mwingine wa kufungua ila ni wewe, hakuna mwingine wa kufungua ila ni wewe. Wewe unaweza kufungua waliofungwa, unaweza kutakasa waliochafuliwa. Rikapa ya mandurubu irakapa ya mandurubu shatarababa nikamandoromoshatarababa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, fungua Bwana, fungua Bwana, fungua Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rikamandurumoshikiria mandana mama mama erokopuya mandara mashotorobaba, na amuru kuanzia sasa zile kamba ambazo wamefunga maisha yetu, zile kamba ambazo wamefunga biashara zetu, zile kamba ambazo wamefunga mikono yetu, zile kamba ambazo wamefunga miguu yetu, leo zikatike kwa sababu ya kupewa mafuta. Leo zikatike na moto wa Roho Mtakatifu, zikatike na moto wa Roho Mtakatifu, zikae kama kitani, zikae kama kitani mbele ya moto, zikae kama kitani, zikayeyuke katika jina la Yesu, kama nani, kama manila, ike kama nduru, kama mshumaa, kama mshumaa mbele ya moto, kama mshumaa mbele ya moto, kama mshumaa mbele ya moto, kama vile mshumaa mbele ya moto unavyoisha, ndivyo ambavyo naamuru vifungo vikaishe, kamba zikakatike, minyororo ikatike, vifungo vikalegezwe, vifungo vikalegezwe kwa damu ya mwanakondoo. Rikamandoro mama, ile hatua ambayo ameshindwa kuipiga kwa sababu ya vifungo alivyofungwa, ile hatua yake ambayo ameshindwa kuipiga kwa sababu ya vifungo alivyofungwa, leo naomba Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, rikapa ya mandoro moshikiria mandara mama, kila mmoja anza kuomba sasa, Mungu afungue vifungo vyako. Omba Mungu ashughulike na vifungo vyako. Kila mmoja na vifungo vyake hapa, vifungo vinatofautiana, kila mmoja na vifungo vyake. Hebu muombe Mungu saa hii sasa na majira haya na jioni, mwambie Bwana ashughulike na vifungo vyako, mwambie Bwana afungue vifungo vyako. Maandiko yanasema mwana wa mjakazi wako umemfungua vifungo vyake. Hebu muombe Mungu sasa afungue vifungo vyako. Kama kuna eneo ambalo umeshindwa kwenda, kuna eneo ambalo umeshindwa kufanya chochote, muombe Bwana upako wa kufungua kwa mahali hapa tena, upako wa kufungua kwa hapa kwenye madhabahu jioni ya leo. Hebu fungua kinywa chako sasa, umwambie Bwana, fungua kinywa chako. Ukiweza kusimama unaweza kusimama, ukiweza kukaa unaweza kukaa, lakini mradi tu uweze kuomba katika jina la Yesu. Rimandoroboshatarababa. Tumekuja Bwana leo siku ya 20 kwa damu ya mwanakondoo, utufungue vifungo vyetu ambavyo vimetia uzito miili yetu, vimetia uzito nafsi zetu, vimetia uzito miili yetu, roho zetu, hata tushinde kuwa vile ulivyotukusudia. E Bwana, kwa damu ya mwanakondoo fungua vifungo vyetu, fungua vifungo vyetu Bwana, kwa damu ya mwanakondoo. Irakushataraba, vifungo vya kamba vikatike, vifungo vya minyororo vikatike, Vifungo vya ngozi vikatike, vifungo vya nailoni vikatike, vifungo vya maneno vikatike kwa damu ya mwanakondoo. Rikamanduru moshataba. Kuna watu wamechelewa Bwana kwa sababu ya vifungo walivyofungwa. Kuna watu maisha yao yamechelewa, baraka zao zimechelewa, uhuru wao umechelewa kwa sababu ya vifungo walivyofungwa. Leo tumekuja Bwana siku ya 20, siku ya 20 hii ni wiki ni kumi la pili, kumi la pili tumelimaliza e Bwana, tumemaliza kumi la pili leo Bwana, siku ya 20. Ninaomba Bwana, fungua vifungo vyetu, fungua vifungo vya uchumi, fungua vifungo vya uchumi, fungua vifungo vya ndoa, fungua vifungo vya utasa, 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 kama utasa kwenye biashara, utasa kwenye ndoa, utasa kwenye uzazi, kwa damu ya mwanakondoo. Rikamandurubu irakapa ya mandurubu shataba. Tumekuja Bwana, tumekuja Bwana kufunguliwa vifungo, tumekuja Bwana kuwekwa huru, tumekuja Bwana kuwekwa huru. Imeandikwa, mtu mwana wa Mungu akiweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Rikamanduru moshikiria mandana mama irakapa ya manduru moshatara baba. Tumekuja Bwana kuwekwa huru. Rikamanduru moshatara baba lirokopo ya mandana, tufungue Bwana. Umesema saumu niliyoichagua ndio hii, kulegeza kamba, kulegeza vifungo, rikapa ya mandurubu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hii ndiyo saumu aliyoichagua Bwana, hii ndiyo saumu aliyoichagua Bwana, kulegeza kamba za nira, kulegeza kamba za nira, kufungua kamba za nira, kulegeza kamba za nira, kuwatoa katika vifungo kwa damu ya mwanakondoo. Leo nitoke kwenye kifungo, kifungo ambacho nimefungwa miaka mingi, leo natoka kifungoni kwa damu ya mwanakondoo. Kile kifungo ambacho nimefungwa miaka mingi, leo nitoke e Bwana, kama vile ambavyo Yusufu ulimtoa kifungoni, nami nitoe e Bwana kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Petro alivyokuwa kifungoni ukamtoa Bwana, leo nitoe Bwana kifungoni kwa damu ya mwanakondoo, kama vile wale mitume watano waliofungwa kifungoni, malaika Bwana akaja usiku akawatoa kifungoni. Nitoe Bwana kifungoni kwa damu ya mwanakondoo, nitoe Bwana kifungoni. Nimefungwa kwenye kifungo cha uchumi, nitoe kwenye kifungo hicho Bwana. Nimefungwa kwenye kifungo cha hofu, nitoe kwenye hicho kifungo Bwana. Nimefungwa kwenye kifungo cha ujinga, nitoe kwenye hicho kifungo Bwana. Hebu mwambie Bwana akutoe kwenye hicho kifungo sasa kwa damu ya mwanakondoo. Yuko hapa anasikia, mwambie akutoe, maana amesema ombeni ninyi mtapewa. Mwambie Bwana nitoe, maombi yangu nitoe, nitoe kwenye hali ya uchumi mgumu, nitoe kwenye hali ya magonjwa, nitoe kwenye hali ya hofu, nitoe kwenye hali ya kuchoka mwili, nitoe kwenye hali ya kuonewa, nitoe kwenye hali ya kulogwa, nitoe kwenye hali ya kutegewa. Kila mtego, kila mtego nimetegewa mimi, nitoe Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Rikapayamandurubushikia baba. Hii ndiyo saumu aliyoichagua Bwana. Kulegeza kamba za nira. Rikapoyamandurubushataraba. Legeza Bwana kamba za nira, legeza Bwana kamba za nira. Fungua Bwana vifungo vyangu, fungua Bwana vifungo vyangu, fungua Bwana vifungo vyangu nipige hatua, fungua Bwana vifungo vyangu Bwana nipige hatua, fungua Bwana vifungo vyangu nipige hatua. Ulimfungua Gideoni aliyekuwa akawekwa kifungoni, anapepeta ngano. Hicho ni kifungo cha kupepeta ngano ya kuzificha machoni pa Midiani, kilikuwa ni kifungo hicho Bwana. Alikuwa ameshikiliwa na madhabahu ya Baali aliyokuwa na baba yake, hicho ni kifungo ya Bwana, lakini ulimtoa kwenye kile kifungo na hatimaye huduma yake ikaanza kukua, huduma yake ikaanza kufanikiwa. Nitoe Bwana kwenye kile kifungo ambacho kimeifanya huduma yangu isikue. Toa Bwana, nitoe Bwana kwenye kile kifungo ambacho kimefanya biashara yangu isikue. Nitoe Bwana kwenye kile kifungo ambacho kimenifanya huduma yangu isikue, biashara yangu isikue, kazi yangu isipate ufanisi. Nitoe Bwana kwenye kile kifungo ambacho kimenizuia nisiende kwenye ukuu wangu, nisiende kwenye uwaziri wangu mkuu, nisiende kwenye mafanikio yangu. Nitoe Bwana kifungoni leo kwa damu ya mwanakondoo. Muombe Bwana kutoa kifungoni leo. Iraposhatarababa irakapayamandoroboshatarababa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tumekujia Bwana, tutoe kifungoni, tutoe Bwana kifungoni Bwana. Wako wanadamu wametufunga kifungoni, wako wafalme wametufunga kifungoni, wako wakuu wametufunga kifungoni, wako makuhani wametufunga kifungoni. Tutoe Bwana kifungoni kwa damu ya mwanakondoo, kama ulivyotoa wenye ukoma wanne waliwekwa nje ya kambi. Kile kilikuwa ni kifungo chao, kwa sababu ya ukoma wao wakawekwa nje ya kambi, lakini Bwana uliwatoa kifungoni, hali ya kwamba walikuwa na ukoma. Bwana uliwatoa kwenye Kile kifungo wakakiendea chakula, wakawaendea Wamidiani wakakiendea chakula rikapashandurubushapa katika jina la Yesu Kristo. Yamkini Bwana tumekuwa wagumu, tumekuwa na hali tulizonazo kwa sababu tuko kifungoni, tumeshindwa kupiga hatua kwa sababu tuko kifungoni. Ninakusihi Bwana kwa damu ya mwanakondoo rikamandurubushatarababa katika jina la Yesu Kristo, nitoe kifungoni, nitoe kifungoni, nitoe kifungoni Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Umesema hii ndio saumu uliyochagua kulegeza kamba za nira. Legeza Bwana kamba zangu, legeza Bwana minyororo niliyofungwa, legeza Bwana pingu nilizofungwa, legeza Bwana vifungo, fungua vifungo vyangu e Bwana, vifungo vya macho fungua, vifungo vya masikio fungua, vifungo vya kinywa fungua, vifungo vya mikono fungua, vifungo vya miguu fungua, vifungo vya mwili fungua, fungua Bwana vifungo vya mwilini katika jina la Yesu. Fungua mwili wangu, fungua mwili wangu Bwana, fungua mwili wangu, fungua nafsi yangu, fungua roho yangu kwa damu ya mwanakondoo. Ninakusihi Bwana, fungua mwili wangu, fungua roho yangu, fungua nafsi yangu, nifungue Bwana, nifungue Bwana, nifungue Bwana. Nimekukimbilia wewe Bwana, ninakusihi wewe Bwana, nakuomba wewe Bwana, nifungue leo, nifungue leo, maana nimefungwa nafsi yangu, nimefungwa roho yangu, nimefungwa mwili wangu, nifungue Bwana. Kuna watu wanapata faida kwa kupitia nafsi yangu, wamefunga nisipige hatua, wamefunga nisitokeze, wamefunga nisifanikiwe. Kwa damu ya mwanakondoo, ondoa ile hali ya kizunguzungu, ondoa ile hali ya kizunguzungu, ondoa ile hali ya uzito na usingizi ndani yangu, ondoa ile hali ya kubumba ya kupata kumbukumbu ndani yangu katika jina la Yesu. Nipe Bwana, nipe Bwana uwezo wako tena Bwana katika jina la Yesu, maana wamenifunga, wamefunga hatua zangu, wamefunga akili yangu, wamefunga macho yangu, wamefunga masikio yangu, wamefunga moyo wangu, wamefunga ndoa yangu, wamefunga biashara zangu, wamefunga watoto wangu. Ninaomba Bwana nitoe kifungoni leo, nitoe kifungoni leo kwa damu ya mwanakondoo. Ninakusihi Bwana, nitoe kifungoni, nitoe kifungoni Bwana Yesu, nitoe kifungoni Bwana Yesu. Mwambie Bwana akutoe kifungoni, usiache kumwambia Bwana akutoe kifungoni, akutoe kwenye ile madhabahu waliokuweka, akutoe kwenye ile gereza waliokuweka. Mungu aliwatoa wana wa Israeli kifungoni, aliwatoa wana wa Israeli kwenye nyumba ya utumwa, aliwatoa utumwani, aliwatoa utumwani. Hebu mwambie Bwana asikie kilio chako. Wana wa Israeli walimlilia Bwana, walimlilia Bwana na Bwana akasikia kilio chao, akamwinua Musa mtumishi wake ili awatoe wana wa Israeli mikononi mwa Farao. Hebu mlilie Bwana, mlilie Bwana, atainua malaika, atainua malaika kama ambavyo wale wanawake walifunga wakaomba kwa ajili ya Petro, Mungu akainua malaika akaenda kumtoa Petro gerezani. Rikamandoroboshatarababa. Hebu lia sasa mbele za Bwana, mwambie Bwana nahitaji kutoka hapa nilipo, mwambie Bwana nahitaji kutoka hapa nilipo. Umejaribu sawa mara nyingi sana, sawa, ni kweli umeomba tena na tena, sawa, ni kweli umetoa na sadaka kabisa, lakini imeshindikana. Leo muombe tena, leo muombe tena, leo muombe tena, leo muombe tena. Inawezekana uliomba mara nyingi sana, lakini hujapata matokeo yoyote. Hebu mwambie leo tena, mwambie leo tena, Bwana nitoe kifungoni, nitoe kifungoni Bwana, nitoe kifungoni Bwana, nitoe kifungoni Bwana, nitoe gerezani Bwana, kama ulivyowatoa wana wa Israeli kwenye nyumba ya utumwa mikononi mwa Farao, uliwatoa wakaenda katika nchi yao ya ahadi, uliwatoa katika mizigo mizito, uliwatoa katika kutumikishwa. Nitoe na mimi Bwana kwa damu ya mwanakondoo, nitoe Bwana na mimi Bwana katika jina la Yesu, nitoe Bwana na mimi katika jina la Yesu. Leo iwe zamu yangu, leo iwe zamu yangu Bwana, leo iwe zamu yangu Bwana kunitoa kifungoni. Ulimtoa kwenye uwete, yule aliyekuwa kiwete, aliyekuwa katika mlango uitao Mzuri, ulimtoa kwenye kifungo cha uwete akatembea tena. Nitoe Bwana kwenye kifungo cha kiwete, nitoe Bwana kwenye kifungo cha ububu. Yule aliye bubu aliyekuwa kifungoni ulimtoa kwenye kifungo cha ububu. Yule aliyekuwa na kifafa, e Bwana, ulimtoa kwenye kifafa, ulimtoa kwenye kifungo cha kifafa ukampa uponyaji Bwana. Na mimi nimekuja kwako kwa damu ya mwanakondoo. Yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu muda wa miaka 12 ulimtoa kifungoni Bwana, ukamponya ugonjwa wao, ukamponya ugonjwa wake Bwana. Nami Bwana naomba unitoe kifungoni. Rimanturubushatarababa. Yule mwanamke aliyekuwa anakwenda kanisani amepindana mgongo, hawezi kujinyosha, ulimtoa kifungoni Bwana. Nami Bwana naomba umtoe kifungoni. Yule mwanamke miaka 18 alitembea akiwa hali kwenye hali ya kibiongo, Alikuwa amefungwa mgongo wake, lakini Bwana ulimtoa. Wewe Bwana Yesu ulimtoa kifungoni, nami nitoe kifungoni Bwana. Yule mwanaume alikuwa amepooza miaka 38, miaka 38 Bwana ulimkuta kwenye ile bwawa, ukamtoa kifungoni, ukamponya. Yule mtu aliyekuwa amebebwa na watu wanne kwenye machela, aliyekuwa amepooza hawezi kutembea, walipokuletea ulimtoa kwenye kifungo akatembea kwa miguu yake, hakutegemea fimbo tena, hakutegemea watu tena. Ninakuomba Bwana, mimi nitoe kwenye kifungo, nitoe kwenye kifungo Bwana, nitoe kwenye kifungo Bwana, kwa rehema zako, kwa rehema zako, kwa rehema zako, nitoe kwenye kifungo hiki Bwana, nitoe kwenye kifungo hiki Bwana. Kifungo ambacho kimefunga maisha yangu, kimeninyima raha, sina raha kabisa kwa sababu ya kifungo hiki, sina amani kabisa kwa sababu ya kifungo hiki, nimekosa raha. Nawe Bwana umesema mpate raha nafsini mwenu. Sina raha, sina raha kwa sababu ya kifungo hiki, sina raha kwa sababu ya kifungo hiki. Nitoe Bwana kwenye kifungo hiki kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mwambie Bwana akutoe kwenye kifungo hicho, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, usinyamaze kimya. Wewe mwambie tu, hata kama ulishamwambia mara nyingi sana, leo mwambie, naye mwambie atakukumbuka. Alimkumbuka Nuhu, alimkumbuka Nuhu, atakukumbuka na wewe. Alimkumbuka Nuhu aliyekuwa ndani ya safina, naye atakukumbuka hata wewe leo, akukumbuke leo. Mwambie atakukumbuka. Hata Nuhu alikuwa amesahaulika, lakini Nuhu siku moja akakumbukwa na Bwana. Usichoke, usichoke, mwambie Bwana, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie, akutoe kwenye kile kifungo, akutoe kwenye kile kamba, akutoe kwenye ile minyororo, akutoe kwenye ile mateso, akutoe kwenye kile kitanda. Kuna watu kwenye kitanda, mwambie Bwana akutoe kwenye kile kitanda, akutoe kwenye ile godoro. Yule mtu aliyekuwa kwenye godoro, Nuru shata, Yesu alimtoa kwenye ile godoro. Mwambie akutoe, mwambie akutoe. Ikapashandorobo, kwenye hali ya kutokusikia, mwambie akutoe. Kwenye hali ya upofu, mwambie akutoe. Kwenye hali ya uziwi, mwambie akutoe. Kwenye hali ya utasa, mwambie akutoe. Rekamandorobo shataraba irakapa yamandorobo shikiria mandara mama. Rekapashatarababa, nitoe Bwana kwenye ugonjwa huu. Rekapashataraba, nitoe Bwana kwenye ugonjwa huu. Waweza kuutaja ugonjwa wako ambao, mwambie Bwana ugonjwa ulionao, mwambie Bwana haja yako na kile ambacho amesema, leteni haja zenu zenye nguvu. Mwambie Bwana kutoe pale, nitoe Bwana, nitoe Bwana, nitoe Bwana katika hali ya hofu, nitoe Bwana katika hali ya woga, nitoe Bwana katika hali ya wasiwasi, nitoe Bwana katika hali ya mashaka, nitoe Bwana katika hali ya kutokuamini, nitoe Bwana katika hali ya maradhi mbalimbali, nitoe Bwana, nitoe Bwana, nitoe Bwana, nitoe Bwana Yesu. Rikapayamandoro, nitoe kwenye hali ya ulemavu, nitoe Bwana Yesu, nitoe Bwana Yesu kwa damu ya mwanakondoo. Rikamandorobo shekeria mandorobo erakapayamandorobo shataraba, mwambie akutoe, mwambie akutoe kwenye kifungo kile, mwambie akutoe kwenye gereza lile, mwambie akutoe kwenye hali ile ya uchumi mgumu, mwambie akutoe, mwambie akutoe. Rekapayamandorobo shekeria mandara mama, rekapayamandorobo shekeria mandara mama, rekapayamandorobo shekeria mandara mama, rekapa. Anasikia, anasikia, anasikia. Yeye sio seke, sio vitu atashinda kusikia, anasikia. Mwambie akutoe. Wewe ni wa huruma, ni wa huruma, ni wa huruma. Amejaa neema, amejaa upendo, amejaa nguvu, amejaa, amejaa, amejaa mzee wa siku, amejaa siku, amejaa amani. Rimandorobo shatarababa. Tumekuja leo Bwana, siku ya 20 ya maombi yetu ya kufunga ndani ya mwezi wa 6 mwaka wa 2023. Bwana, tunaomba ututoe, tutoe Bwana kwenye hali ya ufukara, tutoe Bwana kwenye hali ya ujinga, tutoe Bwana katika hali ya uhitaji, tutoe Bwana katika hali ya mateso, tutoe Bwana, tutoe. Tumekuja mbele zako, tunakupazia sauti zetu Bwana, tumekupazia sauti zetu Bwana. Sikia sauti zetu kutoka makao yako ya milele, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Rekamandurubushata erakapayamandurubushikiria mama, rekapayamandurubushikiria mandana mama, rekapayamandurubushikiria mandana mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tutoe Bwana, tutoe Bwana, tutoe Bwana, tutoe Bwana. Tulipokwama, tulipokwama muda mrefu, tulipokwama muda mrefu, tuliponasa kwenye matope, tuliponasa kwenye matope, tutoe Bwana, tutoe Bwana. Rekamandurubushikiria mandana mama, tutoe e Bwana, tutoe mtakatifu, tutoe mtakatifu, Tutoe Mtakatifu, tutoe Mtakatifu, tutoe Mtakatifu, tutoe Roho Mtakatifu, tutoe wewe Mtakatifu, wewe ni Mtakatifu, tutoe Bwana. Peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi, tusaidie Bwana kwa damu ya mwana-kondoo. Rikapa ya mandurubushitiria mandana mama, rakapa ya mandurubushitiria mandana mama, rikapo ya mandurubushitiria mandana mama, eria makapa ya mandurubushitiria mandana mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tutoe Bwana, tutoe Bwana, tutoe Bwana. Rikamandurubushitiria mandana mama, tumekutumaini Bwana, tumekutumaini Bwana kwa damu ya mwana-kondoo. Rikapo ya mandurubushitiria baba, rakapa ya mandurubushitiria mandana mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Mungu wa utukufu. Rikapa ya mandurubu, rakapa ya mandurubushitiria mandana mama, rikapa ya mama mama shaka mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tutoe Bwana, tutoe Bwana, tutoe Bwana katika jina la Yesu. Kwenye hali hii Bwana, tutoe Bwana. Kwenye hali ya kusitasita, tutoe Bwana. Kwenye hali ya magonjwa, tutoe Bwana. Kwenye hali ya umaskini, tutoe Bwana. Kwenye hali ya mateso, tutoe Bwana, tutoe Bwana kwa damu ya mwana-kondoo. Rikamandurubo shatarababa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rakapaya mandurubo shata, tunakuamini Bwana, tunakuamini Bwana, tunakuamini Bwana mwenye nguvu, tunakuamini Bwana mwenye uwezo, tunakuamini Bwana kwa sababu ya fadhili zako. Asante Bwana kwa sababu ya fadhili zako. Asante Bwana maana umesikia kilio chetu. Asante Bwana maana umesikia dua za maombi yetu. Asante Bwana kwa maana umesikia sauti zetu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umesikia na ni Mungu uliye karibu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tunalibariki jina lako Bwana katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Ninaomba ufungue Biblia yako kwenye kitabu cha Isaya 58. Naomba ufungue Biblia yako kwenye kitabu cha Isaya sura ya 58. Kitabu cha Isaya sura ya 58. Nataka tusome hii sura, ina vitu vya muhimu sana vinavyohusiana na maombi yetu tunayoomba siku ya leo. Isaya ile sura ya 58 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta. Uwahubirie watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini hatuoni? Mbona tumefunga lakini hatuoni? Ningependa kusoma huo mstari wa pili. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu. Kwa kawaida mtu anayemtafuta Mungu huwa anapenda kujua njia za Mungu. Ndiyo maana ya kumtafuta Mungu, kwamba namtafuta Mungu anionyeshe njia zake, natamani kujua njia zake. Sasa Mungu anawaambia Wayahudi au anawaambia Israeli, walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mstari wa tatu, husema, mbona tumefunga lakini hatuoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe. Anajibu majibu hapo. Hawa ni watu walikuwa wanaomba, wanamtafuta Bwana, wanafunga ili wamuone Bwana, lakini wamefunga hawamuoni Bwana. Ni kana kwamba wanajitaabisha tu bure. Yaani unajiona, sasa kufunga kwenyewe mbona hakuna maana yoyote, mbona sijageni chochote, sijapata chochote. Na hapa ndipo ambapo watu wengi huwa wanaachana kufunga. Kuna mfungo, Nishafunga sana hata sijaona chochote bwana. Mimi sifungi bwana. Mimi sifungi bwana. Mimi sifungi bwana. Kwa nini? Kwa sababu amefunga sana lakini haoni chochote. Amejidhili, amejitesa lakini haoni chochote. Wewe sio wa kwanza. Wewe sio wa kwanza kusema hivyo au kuona hivyo. Anasema hivi, fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu. Siku ya kufunga kwenu au mnapotangaza mifungo yenu mnatafuta anasa zenu. Nani anajua maana ya anasa? Nani anajua maana ya anasa? Anasa, starehe, si ndio? Starehe. Starehe maana yake ni kufurahi. Kula bata, wanasema Waswahili wa mjini, kula bata. Tukale bata bwana. Kwamba mtu anafunga lakini ili kwamba wafanye anasa zao, yaani kwa maana ya kwamba mtu anafunga, yani anafunga ili apate pesa, anafunga ili apate pesa. Huwezi kufunga ili upate pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pesa huwa haiji kama huna Mungu, na ili pesa ije lazima uwe na nguvu. Ndio maana maandiko yanasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye awapaye nguvu, nguvu ya kupata pesa, nguvu ya kupata pesa, nguvu. Kwa hiyo kuna yale mambo ya muhimu ya kuyaombea. Anasema hivi, na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Anajaribu kuelezea makosa katika watu wanaoyafanya. Kwanza, wanafunga ili wapate anasa, wale anasa zao, wafanye anasa zao, starehe zao. Lakini pia wakifunga wanawaonea watu wa nyumbani kwao, wanaonea watu. Ndugu yangu, kuna mtu akifunga kila kitu anatuma, leta hicho, fanya hicho. Ukimgusa kidogo, mimi niko kwenye mfungo, niko kwenye mfungo, niko kwenye mfungo, usiniguse. Sio maana ya kufunga hiyo, sio maana ya kufunga. Yaani hatufungi ili tuwaonee wengine, tuwape wengine kazi zetu. Bwana mimi nifurie bwana, nimefunga bwana, nifurie bwana. Hapo mtu kachoka kweli, yani kuna vitu hawezi kufanya. Bwana nisogezee hicho. Hatufanyi hivyo. Mungu anasema hivyo ni sababu mojawapo ambazo zinakupelekea wewe ujitaabishe tu bure na usione chochote na usipate matokeo yoyote. Ule mstari wa 4, tazama ninyi mnafunga ili mpate kushindana na kugombana. Mnafunga ili mpate kushindana, kwamba unafunga ili uonekane wewe, yani wewe ndio unafunga kweli kweli. Ndio maana kwenye Biblia kuna mtu mmoja akaulizwa na Yesu. Mtu mmoja alikuwa ameenda hekaluni, Farisayo, akaomba, anajipiga piga kifua hivi. Anamwambia Mungu, mimi sio kama huyu mtoza ushuru. Mimi natoa zaka, mimi nafunga sijui mara ngapi kwa wiki, mimi nafanyaje? Na Yesu akasema hivi, huyu hajapata thawabu. Lakini yule mtoza ushuru alipokuja yeye akajidhili, akainama, akasema sistahili Bwana. Akasema huyu ameondoka akiwa na thawabu, lakini huyu hakuondoka na thawabu. Kwa nini? Kwa sababu amejigamba. Kwa hiyo unaona kosa jingine ambalo tunaliona hapo, Mungu analisema kwa hawa watu kwamba tunafunga ili tushindane. Tushindane. Nia ya kufunga nini? Nipate biashara, watanitambua. Nia ya kufunga nini? Mungu anifungulie mlango. Wale ambao wamenifanya kuniona kwamba eti mimi ndio wakuja, watakoma. Huwezi kupata. Ndio maana maandiko yanasema maomba hampewi kwa sababu maomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ili mgombane, anasema na kupiga kwa nguvu, na kupiga kwa ngumi ya uovu. Kufunga kama huko kwa siku ya leo hakutafanya sauti zenu zisikiwe juu. Hakutafanya sauti zenu zisikiwe juu. Sasa hapa ameweka tu vitu baadhi, lakini viko vitu vingi. Kwa hiyo kumbe unaweza ukafunga halafu sauti yako isisikiwe kwa Mungu, lakini umefunga. Maana yake hapo unajitaabisha, Huwezi kupata matokeo. Mungu huwa anasikia na Mungu huwa anajibu. Hiyo ni ukweli, haubishaniwi wala haupingiki. Mungu anasikia na Mungu huwa anajibu maombi. Unapoomba maombi na hayajajibiwa, kuna vitu lazima uangalie, kwa nini Mungu hajajibu? Au inawezekana umejibiwa lakini hujajua formula aliyoitumia kujibu. Sasa hiyo itakuwa ni upungufu wa maarifa ulionao. Lakini Mungu anasikia na Mungu anajibu ukiomba inavyotakiwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua leo ni siku ya 20 tangu umeomba, kama kweli ulikuwa umetia nia ya kuomba, nini Mungu amesema na wewe? Nini Mungu amesema na wewe? Lazima kiwepo kitu ambacho Mungu amesema na wewe, lazima, hata kwa uchache, hata kwa uchache, hata vile ambavyo hukufikiri wewe, lakini bado tu Mungu amezungumza na wewe kitu. Hicho ni kitu kikubwa sana. Mambo makubwa yote huwa yanaanza na madogo. Mara nyingi tunakuwa tunakosa shukrani kwa Mungu na tumepoteza miujiza yetu kwa sababu tumeshindwa kumshukuru Mungu kwa kidogo kile ambacho ametupa. Kidogo mkononi mwa mpakwa mafuta ni kikubwa sana kama akijua namna ya vile anavyotakiwa kutenda. Ule mstari wa 5 anasema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Mungu anasema mimi sio saumu niliyoichagua hivi kwamba mtu ataabike nafsi yake. Yaani Mungu, yaani kufunga sio kutaabika. Usianze kusema yaani kabisa hata tutaabike bwana, tunataabika tu. Kufunga sio kutaabika. Na ndio maana Mungu anawaambia sasa, anawaambia je, kufunga namna hii, kufunga, anasema je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Anahitaji sasa, sio ya namna hii kufungua vifungo vya uovu. Aha, kwa vigezo vya kimungu, kufunga kwa mtu maana yake Mungu analenga huyu mtu anayefunga afungue vifungo vya uovu. Kumbe kuna vifungo vya uovu vingine huwa havitoki kama hujafunga. Ndio maana utaona kwenye Mathayo ile sura ya 17 mstari wa 14, bwana mmoja alikuwa na mwanae mwenye kifafa, akamleta kwa wanafunzi na wanafunzi wakashindwa kufanya ile kazi. Baadaye Yesu akawa ameshuka mlimani, akamkemea yule pepo na yule kijana akawa mzima. Wanafunzi walimfuata faragani, wakamwambia, mbona sisi hatukuweza? Yesu akasema ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, lakini kuna namna nyingine hazitoki ila kufunga na kusali. Kuna namna nyingine hazitoki. Kwa hiyo kumbe kuna aina ya uovu mwingine huwa hauwezi kutoka mpaka mtu amefunga. Ndio maana anasema saumu niliyochagua si ndio hii, kulegeza vifungo vya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kulegeza vifungo vya uovu. Ndio maana utaona kwenye Biblia kila mahala uovu ulipoonekana watu walifunga. Angalia Esther na watu wa Shushani ngomeni. Uovu ulipokuwa unawakabili umetengenezwa na bwana mmoja anaitwa Haman. Biblia inasema ndipo Esther akaomba siku 3, hawakula wala hawakunywa, na Mungu akaregeza vile vifungo ambavyo walitakiwa wafe kwa kwenda kupata majibu kwa mfalme Ahasuero. Angalia watu wa Ninawi, watu wa Ninawi walikuwa mbele yao siku 40 zimewekwa kuangamizwa wote, kwa sababu kuna uovu katikati yao. Wakafunga siku 3, hawakula wala hawakunywa. Mungu akauondoa uovu wao, Mungu akagairi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe, kufunga maana halisi, kati ya mambo mengi ambayo yanafanyika katika mtu kufunga, mojawapo ni kulegeza. Hebu sema kulegeza.
Hebu sema kulegeza vifungo vya uovu. Unaona, kufungua vifungo vya uovu, kuviondoa vifungo vya uovu. Ndio maana hapa tulikuwa tunaomba kwamba Mungu akufungue, Mungu akufungue, Mungu akufungue kwenye kila eneo, hata kama umetenda uovu, hata kama kuna baba zako alitenda uovu, unapoomba, kwa sababu neno la Bwana limekuja, unapoomba Mungu anakutoa kwenye hiyo hali. Mungu anakutoa hata kama ilikuwa hakuna namna ya kutoka, lakini kwa sababu kuna vifungo vya uovu na tayari saumu ya leo au saumu yako maana yake ni kufungua vifungo vya uovu. Mungu anaondoa uovu uliopangwa. Inawezekana kuna mtu amekuwekea ajali, huo ni uovu tayari umepangwa na mtu. Uovu sio lazima ufanye wewe. Kuna mtu mwingine anaweza kufanya uovu, lakini huo uovu wake analenga wewe uharibikiwe kwenye maisha, analenga wewe maisha yako yabaki kama jinsi yalivyo. Kwa hiyo unapoomba unavunja vifungo vyake vya uovu ambavyo yeye anadhani au alifikiri kwamba haviwezi kuvunjika. Ninaamuru vifungo vya uovu vivunjike kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema vifungo vya uovu vivunjike kwa jina la Yesu. Sema navunja vifungo vya uovu, kila uovu niliyotengenezewa, kila uovu niliyoletewa, ninaamuru vivunjike kwa jina la Yesu. Sema uvunjike kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Anaendelea kusema hivi, kuzilegeza kamba za nira, kuzilegeza kamba za nira. Huo ni mstari wa 6. Hilo andiko ni muhimu kukaa nalo na kuliweka mahali. Anasema, je, saumu niliyochagua sio namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Hiyo ndio saumu, kwamba kuna nira inatakiwa ivunjwe, kuna vifungo vya uovu vinatakiwa vifunguliwe, kuna kamba za nira zinatakiwa zivunjwe, zifunguliwe. Lakini pia kuna mtu hayuko huru, atakiwa awekwe huru. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwa dakika 5 umuombe Mungu tena kwa uelewa huo mdogo ambao umeupata, umuombe Mungu tena. Mimi naomba usimame. Leo ni siku yetu ya 20 ya maombi yetu haya ya kufunga. Tunaingia 10 la mwisho. Tumeshamaliza makumi mawili, tunaingia kwenye 10 la mwisho katika ushindi mkubwa sana. Lazima vifungo vivunjike kwa jina la Yesu. Na wiki hii tutakuwa tunashughulika na vifungo tu. Kuna hatua hupiti kwa sababu kuna kifungo. Kuna ukubwa huupati kwa sababu kuna kifungo. Ili uende ukubwa kwenye ukubwa wako lazima utoke kwenye kifungo. Yusufu ili awe waziri mkuu ilibidi atolewe kifungoni kwanza. Hebu sema amen. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ulilosema nami leo. Umesema, je, saumu niliyochagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa na kuvunja kila nira katika jina la Yesu. Ninaomba leo Bwana, fungua vifungo vya uovu nilivyowekewa, legeza kamba za nira nilizofungwa, niweke huru mbali na kuonewa kwa jina la Yesu. Legeza kamba za nira, vunja vifungo vya uovu, niwekwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Navunja kila nira iliyofungwa shingoni mwangu kwa jina la Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yaje juu yangu, yaje juu ya biashara yangu, yawe juu ya familia yangu, yawe juu ya kazi yangu, maana imeandikwa, mafuta huvunja nira. Kwa jina la Yesu, kila nira niliyofungiwa leo ivunjike. Vifungo vya uovu na vivunjwe leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu vunja sasa kwa dakika chache kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Leo ninavunja vifungo vya uovu kwa damu ya mwanakondoo.
Navunja vifungo vya uovu, ule uovu niliowekewa kwenye mikono yangu, ule uovu niliowekewa kwenye mwili wangu, ule uovu niliowekewa kwenye nafsi yangu, ule uovu niliowekewa kwenye miguu yangu, kwenye macho yangu, ule uovu niliowekewa katika jina la Yesu. Aliyetengeneza uovu akaurusha kwangu, wafalme waliotengeneza uovu, majemedari, wakuu, makuhani waliotengeneza uovu wakaweka katika mikono yangu. Umesema Bwana, hii ndiyo saumu uliyoichagua kufungua vifungo vya uovu, nami naamuru kuanzia sasa kifungo cha uovu ambacho nimefungwa na ndugu zangu, nimefungwa na baba zangu, nimefungwa na watawala wangu, nimefungwa na watu wa nchi, nimefungwa na wachawi wa nchi, nimefungwa na makuhani wa nchi, kwa damu ya mwanakondoo ninakujia e Bwana, kwa damu ya mwanakondoo nafungua vifungo vya uovu. Imeandikwa, lolote utakalofungua duniani litafunguliwa na hata mbinguni. Nafungua kifungo cha uovu katika jina la Yesu. Mikono yangu haitoki katika uovu, macho yangu, masikio yangu, ule uovu niliowekewa, magonjwa ya kufisha, magonjwa ya laana, magonjwa ya kila namna, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo niondolewe katika jina la Yesu, niondolewe katika jina la Yesu, niondolewe katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo naamuru kuanzia vifungo vya uovu, vifungo vya uovu kwa watoto wangu, vifungo vya uovu kwa mke wangu, vifungo vya uovu kwa mume wangu, vifungo vya uovu kwa watoto wangu, kwa wazazi wangu, na legeza, nafungua katika jina la Yesu, kwenye kanisa, kwenye huduma yangu, kwa damu ya mwanakondoo, vifungo vya uovu waliofunga ili kwamba nitembee katika hali ya kuteswa, katika hali ya kuonewa, katika hali ya kugandamizwa, katika hali ya kuteseka, na amuru vifungo vyao vikatike kuanzia sasa. Navunja vifungo, nafungua katika jina la Yesu. Nafungua vifungo hivyo kwa damu ya mwanakondoo, nafungua vifungo hivyo kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Vifungo vya uovu vifunguke leo kwa damu ya mwanakondoo, maana umesema Bwana kuzilegeza kamba za nira, nalegeza kamba ya nira, kamba ya nira niliyofungiwa shingoni, niliyofungiwa mikononi, miguuni, mahala popote katika jina la Yesu nalegeza hizo kamba, nalegeza kamba za nira, nalegeza kamba za nira, nalegeza kamba za nira kwa damu ya mwanakondoo. Umesema Bwana kuwaweka huru walioonewa, niweke huru leo mbali na kuonewa katika jina la Yesu. Mweke huru, mweke huru huyu mwanamke, mweke huru huyu mwanaume, mweke huru katika jina la Yesu. Ameonewa vya kutosha, ameonewa vya kutosha, mweke huru. Ni maombi yangu Bwana usiku wa leo, mweke huru. Ameonewa vya kutosha na magonjwa, ameonewa vya kutosha na magonjwa, ameonewa vya kutosha na magonjwa ya tumbo, magonjwa ya tumbo isiyoisha, ameonewa vya kutosha, vya kutosha, imetosha Bwana. Mweke huru katika jina la Yesu, mweke huru katika jina la Yesu, mweke huru na kuonewa na ndoto mbaya. Hii imetosha kuota ndoto mbaya, imetosha, imetosha maumivu ya tumbo, imetosha maumivu ya kichwa, imetosha maumivu ya uti wa mgongo, imetosha, imetosha, imetosha na hali aliyonayo Bwana. Mweke huru katika jina la Yesu Kristo. Umesema Bwana, hii ndio saumu uliyoichagua kuwaweka huru walioonewa. Rima ndurumoshataraba. Ni maombi yangu, waweke huru walioonewa, e Bwana, waweke huru walioonewa, waweke huru wote. Umesema katika neno lako, mwana wa Mungu akaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Mweke huru e Bwana, mweke huru e Bwana, kwa damu ya mwanakondoo. Ni maombi yangu Bwana, mweke huru na magonjwa haya na mateso haya na usingizi huu na uchovu huu na maumivu haya, mweke huru na utasa huu, mweke huru na utasa huu kwa damu ya mwanakondoo. Hali ya kuhangaishwa, mweke huru Bwana, na ndoto mbaya, mweke huru na kuteswa, kulogwa, katika jina la Yesu, mweke huru e Bwana. Umesema hii ndio saumu uliyoichagua, hii ndio saumu uliyoichagua, huku ndiko kufunga ambako umekuchagua e Bwana, kuwaweka huru walioonewa, waweke huru Bwana. Erikaposhata iriamandurubushaba. Umesema kuvunja nira, kuvunja nira katika jina la Yesu, kila nira ikavunjike kwa damu ya mwanakondoo. Nira aliyofungiwa, nira aliyoshikamanishwa nayo, kwa damu ya mwanakondoo akavunjiwe hiyo nira katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Rekamanduruboshataraba erakapaya manduruboyaba erakapaya masho, kuvunja kila nira, navunja kila nira, navunja kila nira, navunja kila nira ambazo amefungiwa na wazee, navunja kila nira ambazo amefungiwa na makuhani, navunja kila nira ambazo amefungiwa, amefungiwa, amefungiwa na wakuu na wafalme, navunja kila nira kwa damu ya mwanakondoo ambazo amefungiwa na mababa, navunja hizo nira kwa damu ya mwanakondoo. Lile jina lililopewa ambalo limefungiwa nira katika jina la Yesu Kristo, lile jina, lile jina, lile jina lililopewa ambalo limefungiwa nira na miungu na miungu na miungu, Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ile zawadi aliyopewa, ile shuka aliyopewa, ile gauni aliyopewa, ile kanga aliyopewa, ule mtandio aliyopewa, kile kiatu alichopewa, ile simu aliyopewa, rimunumushataraba, ile zawadi aliyopewa iliyofungiwa nira kwa damu ya mwanakondoo, na ivunja ile nira, na ivunja ile nira kwa damu ya mwanakondoo. Zile nywele alizopewa, ile wigi aliyopewa, rimunamashapa iribushapa, ile makeup aliyopewa, ile wanja aliyopewa, ile electric aliyopewa kwa damu ya mwanakondoo, naamuru kuanzia ivunjwe nira leo kwa damu ya Yesu, ivunjwe nira leo, ivunjwe nira, ivunjwe nira, ivunjwe nira kwa damu ya mwanakondoo. Rikapayamandurubushataraba, ivunjwe, ivunjwe hiyo nira kwa damu ya mwanakondoo leo. Nira ikaachie, nira ikavunjike, nira ikavunjike, kila nira naivunja, nira ya umaskini, nira ya magonjwa, nira ya ndoto mbaya, kuota ndoto mbaya, unakimbizwa, unalishwa vyakula kwa damu ya mwanakondoo, nira ya magonjwa kila namna kwa damu ya mwanakondoo ivunjike kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Rikapashatoroboshapa rakaposhatarababa rikamandoroboshatarababa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Hebu vunja kila nira sasa, vunja kila nira sasa ambao umewekewa shingoni mwako, kwenye miguu yako, kwenye mikono yako, watoto wako wakafunguliwe, mumeo akafunguliwe, mkeo akafunguliwe, ndoa yako ikaachiliwe, biashara yako ikafunguliwe, huduma yako ikafunguliwe kwa damu ya mwanakondoo. Na amuru huduma ambayo imefungiwa nira na huduma nyingine kwa damu ya mwanakondoo, vunja hiyo nira kwa damu ya mwanakondoo. Hii huduma ya Injili inayobadilisha iliyofungiwa nira na huduma zingine, na vunja hizo nira kwa damu ya mwanakondoo. Na vunja kila nira, kila nira, kila nira, iwe ni maneno ikaposhata irakoposhakapa iriamandurubusha, na vunja nira, na vunja nira kwa damu ya kondoo. Nalegeza kamba za nira, nalegeza kamba za nira, nalegeza kamba za nira, na vunja kifungo cha uovu, vifungo vya uovu, vifungo vya uovu vikatike, vivunjike, vibomoke, vifungo vya uovu kwa damu ya mwanakondoo. Urakapashapa, ule uovu uliowekwa kwenye mikono yako, ule uovu ulio kwenye maisha yako, na uondoa kuanzia sasa, na uondoa uovu wa Waamori, na uondoa uovu wa Waamori, rimushatata, ule uovu uliowekwa juu yako, ule uovu uliowekwa watoto wako, ule uovu ulioko kwenye familia yako, ule uovu ulioko ndani ya mikono yako, miguu yako, macho yako, leo na ukusanya na uondoa kwa damu ya kondoo. Na vunja vifungo vya uovu, vifungo vya uovu. Imeandikwa, Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba nitawatoa kwenye ile nchi, baada ya kuwaweka nitawatoa, maana haukuisha bado uovu wa Waamori. Rima toroboshapa, na amuru uovu kaisha, uovu uliowekewa katika jina la vunja vifungo vya uovu, vifungo vya uovu, vifungo vya uovu, magonjwa yasiyoisha, magonjwa yasiyopona, magonjwa yasiyoisha, magonjwa yasiyokatika, umaskini usiokatika, mateso yasiyokatika, leo naamuru kwa damu ya mwanakondoo, vifungo vya uovu vikatike, vivunjike, vibomoke, viharibike kuanzia sasa. Uwekwe huru kwa damu ya mwanakondoo, uwekwe huru ndani yako, maisha yako yakawekwe huru kuanzia sasa, uchumi wako kafunguliwe kwa damu ya mwanakondoo. Riburabashetena mama mama irakapa, mwambie Bwana, mwambie Bwana, amesema hii ndio saumu aliyoichagua, hii ndio saumu aliyoichagua, sio kwenda kwenye anasa, hapana. Sio kwa ajili ya kugombana, hapana. Sio kwa ajili ya kujidai, hapana. Bwana afungue vifungo vyako kwa damu ya mwanakondoo. Rikaposha kataba, vifungo vivunjike, vikatike kuanzia sasa, vifungo vikatike, vifungo vikatike, vifungo vya uovu, vya uovu, vya uovu, uovu wa baba zako, uovu wa baba zako ulioubeba, uovu wa mama zako ulioubeba, uovu wa shangazi zako ulioubeba, uovu wa wajomba zako, kata uovu kuanzia sasa. Vifungo vya uovu vikatike, vikatike, vikatike kwa damu ya mwanakondoo. Navunja vifungo vya uovu, nafungua vifungo vya uovu, nafungua vifungo vya uovu kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Magonjwa tena yasiwepo ndani yako, magonjwa yasiwepo tena ndani yako, laana isiwepo ndani yako, mateso yasiwepo ndani yako, umaskini usiwepo ndani yako, vifungo vya uovu vivunjike, uwekwe huru leo kwa damu ya mwanakondoo. Na kutangazia uhuru kwenye ulimwengu wa roho, na kutangazia uhuru kwenye ulimwengu wa roho, na kutangazia uhuru kwenye ulimwengu wa roho. Biashara yako naitangazia uhuru, afya ya mwili wako naitangazia uhuru, mikono yako naitangazia uhuru, nafsi yako naitangazia uhuru, miguu yako naitangazia uhuru, macho yako naitangazia uhuru, moyo wako nautangazia uhuru, mikono yako, nafsi yako, roho yako na mwili wako navitangazia uhuru kwa damu ya mwanakondoo. Natangaza uhuru, rima nuru moshaka, uko huru kwa damu ya mwanakondoo. Natangaza uhuru katika jina la Yesu kwenye eneo lililopita kwa muda mrefu, natangaza uhuru kuanzia sasa kwenye eneo la magonjwa, kwenye eneo la mateso, kwenye eneo la umaskini, kwenye eneo la kuteswa na ndoto mbaya, natangaza uhuru kwa damu ya Ya mwanakondoo. Hebu tangaza, jitangazie uhuru, jitangazie uhuru, jitangazie uhuru, tangaza mwenyewe, tangaza mwenyewe, hata kama hakuna kukutangazia, wewe jitangazie mwenyewe kwa damu ya kondoo. Jitangazie uhuru kwa damu ya kondoo. Kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne, jitangazie uhuru kwa damu ya mwanakondoo, jitangazie uhuru kwa damu ya mwanakondoo. Rekapaya mandorobosapa, najitangazia uhuru mwenyewe, najitangazia uhuru mwenyewe, najitangazia uhuru mwenyewe. Navuka kutoka mautini naingia uzimani kwa damu ya kondoo, navuka kutoka kwenye shida naingia kwenye raha kwa damu ya kondoo, navuka kwenye magonjwa naingia kwenye afya kwa damu ya kondoo. Nimepita kutoka mautini naingia uzimani, naingia uzimani, naingia kwenye baraka zangu, naingia kwenye ushindi wangu. Ripo shataba, najitangazia uhuru mwenyewe kwa damu ya mwanakondoo. Natangaza uhuru kwenye biashara yangu, natangaza uhuru kwenye ndoa yangu, natangaza uhuru kwenye familia yangu. Tangaza uhuru wako, tangaza uhuru wako kwa damu ya mwanakondoo. Usubiri mwingine akutangazie, jitangazie mwenyewe kwa jina la Yesu. Mungu amekupa kinywa cha kutamka. Tangaza uponyaji, tangaza uponyaji, tangaza uponyaji. Ile shida ikuachie, ule ugonjwa ukuachie, ile laana ikuondoke kwa damu ya mwanakondoo. Rimanumu shatababa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Ile mikono iliyofungwa leo inatangazia uhuru, naitangazia uhuru mikono iliyofungwa, miguu iliyofungwa naitangazia uhuru, tumbo la uzazi iliyofungwa naitangazia uhuru, macho yaliyofungwa naitangazia uhuru kwa damu. Tangaza uhuru, tangaza uhuru kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru, miguu yako itangazie uhuru, itangazie uhuru, itangazie uhuru. Uko huru, uko huru, uko huru, uko huru, uko huru, uko huru, mbali na kuonewa. Mabaya hayana kupata wewe, wala tauni haita karibu hema mwako kwa damu ya kondoo. Uwe huru, uwe huru kwa damu ya kondoo. Rikapashata eliamandorobosapa, kwa damu ya mwanakondoo. Natangaza uhuru wa kwangu, natangaza uhuru wa watoto wangu, natangaza uhuru wa huduma yangu. Huduma yangu iko huru kwa jina la Yesu, iko huru, haifungamani na upande wowote kwa damu ya kondoo. Huduma ya Injili inayobadilisha iko huru, haifungamani na upande wowote, haifungamani na upande wowote, haifungamani na wanadamu, haifungamani na watu wao. Kwa damu ya kondoo natangaza uhuru wa huduma ya Injili inayobadilisha. Natangaza uhuru kwa damu ya kondoo, haitafungamanishwa na upande wowote, na jamaa yoyote, na mtu yoyote, na roho yoyote, na kusudi yoyote, kwa damu ya mwanakondoo. Rikapa ya manduru boshapa, tangaza uhuru, tangaza uhuru wa kwako, tangaza uhuru wa kwako, watangazia uhuru watoto wako. Waweza kushika na tumbo lako la uzazi ukawatangazia watoto wako uhuru waliokaa kwenye tumbo lako, watangazie uhuru watoto wako uliowazaa, watangazie uhuru. Hii rabu shakaba, waweza kushika tumbo lako la uzazi kama umezaa watoto au kama hujazaa pia bado, shika tumbo lako, tangazia uhuru, tangazia uhuru, tangazia uhuru, tangazia uhuru wanao kwa damu ya kondoo. Natangazia uhuru watoto wangu wa kike na wa kiume, natangazia uhuru kwa damu ya kondoo. Nashika viuno vyangu na watangazia niliowazaa wako huru, hawataonewa, hawatateseka, hawatapitia magumu kwa damu ya mwanakondoo. Asante Yesu kwa ajili ya uhuru, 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 kwa damu ya mwanakondoo. Niko huru kwa jina la Yesu, niko huru kwa jina la Yesu, niko huru kwa jina la Yesu, niko huru kwa jina la Yesu. Wanangu wako huru, binti yangu yuko huru, kijana wangu yuko huru, kanisa liko huru, injili ya maisha wako huru, familia ya injili ya uhuru iko huru kwa damu ya kondoo. Familia ya injili inayobadilisha wote wako huru, wanawake na wanaume wako huru, wazee na watoto wako huru, rika zote wako huru. Ukapashe ya mandoro. Asante Bwana kwa ajili ya uhuru, kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashata erakapaya mandoro rekapaya mandoro boshata eria mandoro. Ongeza makofi, ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Rekapashataraba raposhataraba. Shika sadaka yako, tumtolee Bwana. Endelea kuomba maombi haya, mambo matatu: vifungo vya uovu, kamba za nira na kuvunja nira. Mungu ataka kusaidia. Shika sadaka yako niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi tumeshika mkono wetu na kutolea wewe. Asante kusema nasi kwa habari ya kufunga kwetu. Hii ndio saumu uliyoichagua, kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira na kuvunja nira, kila nira. Asante Bwana Yesu, nira zimevunjika, kamba za nira zimelegezwa, vifungo vya uovu vimefunguliwa. Tunakuabudu wewe, tunakutolea Bwana kwa sababu uchumi wetu umefunguliwa, na hii ni dalili kwamba uchumi wetu umefunguliwa. Upatikanaji wa fedha kwetu hautakuwa mgumu tena kwa jina la Yesu. Bidhaa tukipeleka sokoni itauzika, tukifanya kazi tutalipwa mishahara yetu.
Asante Bwana Yesu kwa kila ambalo litafanyika kwa ajili ya kukuza uchumi limebarikiwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu sema amen. Umejaa neema Yesu, umejaa neema, umejaa neema Yesu, umejaa neema, umejaa neema Yesu, umejaa neema, umejaa neema Yesu,
Yesu umejaa neema, umejaa neema, Yesu umejaa neema,
umejaa neema,
umejaa neema, Yesu umejaa neema, umejaa neema, Yesu umejaa neema, umejaa neema, Yesu umejaa neema, umejaa neema, Yesu umejaa neema,
umejaa neema Yesu, umejaa neema, umejaa neema Yesu, umejaa neema, umejaa upendo Yesu, umejaa upendo, umejaa upendo Yesu, umejaa upendo, umejaa upendo,
umejaa upendo, Yesu umejaa upendo, umejaa upendo, Yesu umejaa upendo,
umejaa upendo, umejaa upendo Yesu, umejaa upendo
umejaa upendo, Yesu umejaa upendo, umejaa upendo, Yesu umejaa upendo.
Yesu, umejaa upendo. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya watu hawa, neema yako iongezeke kwao. Asante kwa ajili ya siku ya 20 hii ya maombi yetu. Asante kwa maana Bwana umesema nasi kwa habari ya uovu, kwa habari ya kamba za nira na kwa habari ya mila, na zote zimefunjwa. Umesema nasi kwa habari ya kuwekwa huru. Asante Bwana kwa sababu ya uhuru wa mtu huyu. Leo ukatokee, saa hii ukatokee, siku hii ya leo, usiku wa leo, jambo lifanyike katika maisha yake. Kesho, kesho kutwa, siku 10 zilizobakia ziwe siku za kutangaza uhuru wa maisha yetu katika jina la Yesu. Nabariki chakula chako na maji yako. Mungu aende pamoja na wewe. Hebu sema amen.